Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Kudzacha. Hapo awali ulikuwa unatazama Mambo Bayana kutoka Mombasa, naye Fatma Rahman ambaye alikuwa anazungumzia kaswida. Na sasa mtazamaji, tunaingia moja kwa moja kwenye mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo tunazungumzia mada ya ni kweli waume wanawaoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza. Je, waume huwa wanawaoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza? Wakati ambapo mwanaume anatafuta mchumba, labda ana zaidi ya wanawake watatu ama wawili ambapo anaweza kuchagua. Kwa hivyo ule ambaye sio chaguo lake la kwanza huwa hamuoi, huwa anaoa huyu mwingine. Lakini mtazamaji, ni mada ambayo tunaweza kuzungumzia leo kwenye mduara wa Maliwaza, na kumbuka pia waweza kutupigia simu hapa kwenye studio na tutaweza kuchukua simu yako na kusikia maoni yako kwenye nambari ya simu ikiwa ni 0716103301, 0716103301, yani 0716103301, na tutaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio na tuweze kusikia maoni yako kuhusiana na mada ya leo ambapo tunazungumza, je, wanaume huwa wanawaoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza? Na kama kawaida kwenye studio niko na kikosi kizima hapa. Tuanze naye Bi Maliwaza, hujambo?
Sijambo, nashukuru Mungu ni mwema.
Leo pasta amekutoroka.
Pasta anaenda kutoa mapepo.
Siku hizi anatoa mapepo sana.
We, wacha tu. Siku hizi utafikiri anagombea kiti.
Ehe.
Anatoa mapepo mpaka anajaza watu barabarani, unafikiri kama anaenda kupigiwa kura.
Labda anajiandaa. Unajua 2027 si mbali. Si lazima mtu aanze mapema.
Nasi unajua kuna ugonjwa moja sisi tuko nao. Ukisikia mtu amesimama na wewe pia watakaosimama.
Ehe.
Hiyo yataka maarifa na akili. Sio kama huu mwingine tumepiga stori yake, ukimletea leo proposal kesho hana, kwambia tuimbe.
Anakuita mkunywe tu chai alafu unaenda.
Hata chai hana time. Hana hata time. Na yeye atakafanyiwe kazi. Hawajui kwenda pale ni kujituma na kufanyia wananchi kazi na kusaidia wale wanahitajika kusaidika.
Naam. Ni ukweli. Nadhani wanasiasa huwa wanasahau. Wanasahau kazi yao ni kwenda kutufanyia kazi. Wakishafika huko wanaanza kujifanyia wenyewe kazi. So wanasema mwanasiasa wakati amechaguliwa ni servant wa wananchi.
Sasa tunakuwa sisi ndio servant.
Sasa sisi ndio tunakuwa servant.
Naam.
Abdalla, mambo.
Naam.
Wewe unasimama kiti gani? Tuanze mapema.
Mimi Mungu alinikanya nisijaribu.
Kwa nini?
Afadhali mtu wangu, afadhali.
Sio kupenda kwangu. Mungu alinikanya nisijaribu kwa sababu wajua ili uwe mwanasiasa kuna vitu lazima uwe umebombea.
Aha, kama uongo.
Sasa uongo moja hapo ndani.
Na wizi
Uongo ndio qualification ya kwanza.
Manake raia utaka useme kitu ambacho wataka kusikia.
wataki
Naam, kweli.
Unaona? Kwa mfano nitakwambia kwamba badala ya kunywa maji kwa nyumba yako utaenda kuona unaenda kufungua mfereji inatoka maziwa ametoka soda.
ama chai.
Sasa
Wanapiga makofi.
makofi. Sasa nikaweza kuambia ukweli ya kwamba ufanya kazi, mimi nikusaidie kupata soko, nikupatie nini, lakini lazima ujitume.
Naam.
Ni kama kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nikianza kuhubiri ya kwamba wewe umelala maskini, utaamka kama wewe ni tajiri.
Basi.
Wewe una gari, wewe unapata gari. Wewe hujaolewa, mume wako anakuja saa hiyo. Sasa hapo utapata watu wanasema
Na unaambiwa una nyota.
haleluya, wewe una nyota wewe. Alafu kisha baadaye hapo unapewa sadaka. Lakini naweza kuambia kwamba kwa kusema ukweli, fanya kazi, hakuna nyumba, hakuna gari, jitume. Na mimi nataka sadaka. Sasa kwamba hiyo kanisa mimi siendi. Kwa sababu watu hawataki ukweli.
Naam. Ni ukweli.
Na katika siasa pia mimi pia ni, unajua siasa ni kazi.
Ni ukweli, hiyo ni kazi.
Siasa ni kazi. Mimi sijui kama miaka 5 tena mtanirudisha.
Sasa lazima nikudanganye ili na wewe unirudishe usikie kitu ninachokisema.
Miaka 5 ndio.
Waona, yani nakufichia ukweli. Lakini sasa Mungu aliniambia kwamba hapo sitaki udanganye, wewe fanya kazi ile nimekupa. Sasa mimi nafanya kazi ya kuimba, mimi naimba.
Wewe unaimba. Labda uimbie wanasiasa.
Na unapiga
Uwaimbie washinde, wakupatie hela.
Wanipatie hela.
unapiga gita
Napiga gita kwa nawaimbia kwamba
Napiga gitaa.
solo ama bass?
baba uishi milele, ya milionea, uishi nani anaishi milele?
Sio hata wewe ni mwongo kwa kiwango chako.
Hapo ni wimbo. Hapo ni wimbo, hapo ni wimbo. Na inatunga wimbo.
Lakini umemwambia mwanasiasa ataishi milele.
Aishi ndio pia yeye anitolee hela.
Siasa kabisa ina mambo mengi. Wale ambao mnajiandaa 2027 mna kibarua.
Siasa wana kibarua, wataanza kukramu uongo.
Na si unaona wamesema qualification ya kwanza lazima ukuwe muongo, mjanja mjanja.
Ya pili,
Mwizi.
Mwizi. Si wote wezi, kuna
Unajua
ya tatu unataka
wazuri.
sasa basi kama si mwizi ndio ubiri.
vyote.
Katika siasa kama wewe si mwizi ndio ubiri.
Unadhani hakuna wanasiasa ambao sio wezi?
Hata kama wewe ukiingia hapo kama wewe sio mwizi, lazima
Wachache sana wakudondolewa,
Unakuwa mwizi.
uwekwe uwe mwizi.
na usipokuwa mwizi
Awe sio wetu. Wewe huwezi tembea na fisi ni kama wewe sio fisi.
Lakini kuna wanasiasa wazuri.
akina hii dunia,
Kama juzi nilimsikiza Naisula Lesuuda ule wa Samburu. Alisema kuwa kuna watu wanasiasa kama yeye ambao wanaingia pale kuisaidia tu jamii. Yeye hana haja na kumwambia sasa umeshiba aenda nyumbani, yeye ako pale kufanya kazi. Labda kuna wanasiasa wazuri.
Kunao wanajaribu, kunao mtoto majenga kanisa, amejenga mashule, watu kuna wengine.
na ni wachache sana. Hata Abdalla unajenga, Nancy unajenga kanisa kwa nini? Enda kijijini unafanya hivi, ngoja ndio usaidie.
Jenga jenga. Wewe mama nataka kanisa, wewe nijenge kanisa wewe acha bwana.
Ngoja basi usikie kwa nini nakwambia.
Mama.
Lazima upanue akili yako.
Naam.
Sasa wewe ukijenga kanisa, wenye kukujenga watakula wapi?
Sasa kujenga kitu ambacho kitasaidia jamii kifedha.
Patia community patia community, waambie nataka mjichague vile mtafanya, fedha ndio hii, jengeni kanisa, mjiandike wenyewe, mwajua mafundi, mulete watu wa hivi na hivi wafanye kazi. Hapo utakuwa umeinua jamii. Lakini wewe unasema tu jenga, ushawajengea iko hapo, nani atakuja kanisa akiwa njaa?
Alafu tena kuna kitu hapa.
Na kanisa itengeneze.
Usije ukamlaumu Dobi kaniki rangi yake. Sisi kama raia pia tuna makosa makubwa sana. Kwa sababu wewe unajua kwamba si nimekuchagua, wewe unaenda kupiga kambi kwa boma ya huyu mtu. Unataka hela. Matanga imefanyikana, mumejaza huku kule kama nzige, mnataka hela kwa huyu. Mtoto amefukuzwa shule. Sasa wewe ndiye yeye ndiye alikuletea huyo mtoto. Yeye ndiye aliyemleta, amegeuka kifo kuleta matanga.
Like,
Sasa unakuja kupata kwamba boma ya huyu jamaa inajaa, hayuko, ako Nairobi, ako Amerika, ako wapi, lakini boma inajaa kuanzia asubuhi hadi usiku, wengine wanalala kule. Sasa nyinyi awatolee wapi pesa? Lazima afanye kila mbinu. Ni kama umeoa mwanamke ambaye mpanda biashara, anakufanya biashara, unatoa wapi pesa? Ende uibe mletee basi aone kama ndio bora.
Lakini kwa sababu haujawa empower kama vile amesema mama,
Sio mambo na kumempower.
yes,
ukiwaekea maeneo ya
maeneo
Mumesema vizuri, nimesikia mmesema vizuri ya kwamba au sisi ndio wadosi wao, sio? Sasa inatakikana huyo mtu unamweka vizuri, sababu kwamba sisi tumekuchagua, hatutaki hata ndururu yako. Hata kwanza sisi tunakuchangia pesa, wewe unafanya kampeni. Lakini ukiingia kule, tunataka shule, tunataka maji, tunataka manake barabara, tunataka.
Ataitikia.
Asipofanya hivyo, miaka 5 ikiisha, wewe bwana bye bye, adios amigo, au revoir.
Kuna watu wazuri katika siasa. Unakuja Nancy ofisini kwake wataka pesa, anakuambia kabisa, kama marehemu Sharif Nasir.
Naam.
Unaona mpaka leo anakumbukwa na alienda. Ulikuwa ukienda kwa Sharif Nasir, unapeleka mtoto anataka kazi, anakwambia na nikimpa kazi kwanza, anakwambia mimi nikipatia huyu mtoto wako kazi atafanya kazi. Siku yoyote akifanya makosa nikimfuta utasema niletee mtu amekomaa nimpe kazi.
Naam.
Kwa hivyo ulikuwa ukijua ukienda ofisini kwake utapata kazi, lakini ujitume.
Aha.
Ukienda kwake unamwambia wataka pesa, kwambia sikupi pesa, enda tafuta biashara pali yoyote, rudi hapa na karatasi yako umeniandikia na
Kabisa.
Mama
ntimama.
Hiyo ndio inaitwa empowerment.
umenikumbusha sisi tulikuwa na mwingine.
Hivyo ndio. Na wewe unaona alikuwa anachaguliwa mpaka na watu wa
Lazima ufanyie watu wako empowerment.
Ai mama.
Nairobi huyo mzee.
Ukiangalia wale watu, ukiangalia yale maeneo ambayo unapata kila asubuhi watu wamejaa kwa boma ya MCA.
Hawa hawasaidiwi huyo.
Huyo kiongozi Hajawa empower hawa watu ndio maana wanashinda kwake school fees, wanashinda kwake pesa ya matanga,
Yes.
Nancy, wacha nikwambie.
wanashinda kwake pesa.
Bidii ya maskini ni tishio kwa tajiri.
Ukweli
Matajiri wengi wote, ndio maana kinaitwa utawala. Wajua katika siasa hufai utawale hawa watu, unafaa uongoze hawa watu.
waongoze.
Na ikiwa hawa watu wamelala class, ndio raha yako au ndio chakula chako. Maskini ni chakula cha tajiri.
Ah. Kwa hivyo waendelee kukuomba ndio wakupigie kura.
Ehe, wewe unapatia shilingi 1, ikifika wakati wa vurugu wanatumika wa vijana wanapewa shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50, wananunuliwa pombe, wanaenda wanafanya vurugu kwa sababu hawa ni bumbumbu. Sasa ni furaha sana kwa huyu mwanasiasa, manake binadamu aliumbwa mtu wa kupenda ukubwa. Lakini wewe ukijua unachokitaka, ukijitambua, ujielewe na ujijue, nakwambia kwamba utamwambia huyu masharti ya kwamba mimi nakuingiza hapo, tunakupigia kura, kura yangu ndio hii, kura yetu ndio hizi tuko nazo, na ukiingia hapo baba ndio tunakwambia vitu hatuna. Wewe usije ukatuambie zile, tunakwambia barabara itatusaidia. Akiwa mgonjwa mwanamke usiku, akiwa mjamzito atakwenda kujifungua, atafika hospitalini, utakuwa umeokoa maisha.
Naam.
Hospitali madawa yapatikane pale, wauguzi na nini, kila kitu, mashule ya nawiri na nini, tunakwambia wewe, usije ukatuambie. Maana hapo kuna cha baba mkubwa hata itikia ndio, unaona, akichukua ameenda, basi mwambie kwamba na sisi tunaandikiana mkataba.
Ataitikia?
Ukiingia huko miaka 5 ukimaliza, tusipoona mabadiliko na tukukwamba hela, basi sisi tunakwambia dios amigo au revoir, usione vibaya.
Hatukurudishi.
Hapana, na hiyo ni ngumu kwa sababu hajawasaidia nyote Nancy.
Sio ngumu, hamna tatizo.
Siku hiyo ikija, kwa sababu wewe una njaa, hata kama umtaki, ukipewa pesa utafanya nini?
Kweli utachukua pesa.
Utapokea na ule na uangalie, na siku ya mwisho akufuate akwambie, saa ili kwenda haraka haraka, nirudishe nikusaidie, ndakupa urudi. Hiyo ndio inafanya sisi hatujaboreka.
Kuna watu wengi wanaishi katika maisha ya uchochole, lakini hawakuli pesa za wanasiasa, hawaifikii. Unaona, na wanaishi hadi wa leo hawajakufa, wapo. Ile kitu iko ni sisi kutoa dhana ya kwamba lazima nipewe ndo nifanye, lazima unihonge, lazima unihonge nikupigie kura, lazima unihonge nikuje katika mkutano yako nipige makofi.
Na sasa si wakatae hata huyo
Sasa hiyo dhana inazidi kutufanya sisi tudhalalike, inafanya zidi tuwe maskini.
Haya. Wacha sasa tuingie kwenye mada ya leo.
Nancy mwambie huyu aangalie shilingi pande zote mbili.
Ehe.
Ndio.
Ukija leo Nancy, kila siku mimi nakwambia nilie chai, wanaambia leo sikundii chai, shika hii pesa, pika chai na wewe uuze ndio wengine, atakuinua
Ndio bado tunaita empowerment. Mtazamaji, hatukuwa leo tunaongelelea siasa, usishangae leo mada yetu ya leo ilikuwa ni kweli wanaume wanawaoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza.
Twagusa hiyo inaitwa gusa gusa.
Je, wanaume wakati ambapo wanaamua sasa anataka kupata mke, inasemekana kuwa wengi huwa wanachagua wale ambao sio chaguo lao la kwanza. Na leo nianze na Abdalla Mambo kwa sababu wewe ni mwanaume. Ni ukweli kwa wanaume huwa wanaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza? Na kwani huwa wanakuwa na chaguo ngapi?
Hata
Umeuliza swali nzito. Na Fadhili naye, huyu mjomba Fadhili kutunga tunga vitu kama hivi, unajua kwamba anatukera, anatukera jamani.
Mada za Fadhili, tutaziita mada za Fadhili.
Anatukera sana. Sasa ile kitu iko katika mahusiano na mapenzi na kadhalika na kadhalika, katika ili muje mwishi pamoja, sisi wanaume tuliumbwa tofauti.
Naam. Kabisa.
Sisi tuliumbwa kuangalia tu. Nikiangalia nikaona kwamba shehena ni sawa, rangi ni sawa, wewe huko mtoto watembea kama bata, wakanyaga vizuri, basi nasema kwamba huyu namuoa.
Naam. Aha.
Hapo ndio sasa kidogo tunakosea kama wanaume. Ile hali mtoto wa kike naye yeye akija wakati ambapo mnatongozana tongozana bado na nini, anakaa chini na kusikiza. Anataka kusikiza nini? Huyu anataka kunioa, ndio. Ni nini anacho? Kuna kitu kinaitwa maono.
Aha.
Una maono, utakunioa.
Naam.
Unapata kwamba atakwambia kwamba mimi nishakuoa, mimi nitakupatia mtoto. Mtoto si maono.
Ehe.
Mtoto si maono katika maisha ya ndoa.
Naam.
Mtoto wa kike anataka kusikia kwamba huyu ana maono gani. Maanake maono yako atazama, mtoto wa kike anazama katika maono yako kama mtoto wa kiume, ili akitazama katika maono yako kama ni maono ambayo anaona kwamba inamfurahisha, apate kukuinua.
Ni ukweli.
Mtoto wa kike anakusaidia ili malengo lako yatimie.
Aha. Kweli.
Sasa utakuja kupata ya kwamba Sisi kama wanaume siku hizi, zamani ndio tunasaidiwa na wazee na wajomba na kadhalika, walikuwa wanatoka chini na kuambia kwamba wewe ukioa mwanangu, itafika mahali utakuwa mtu mzima unaoa. Ukishaoa, ukileta mke, mchunge, mtunze mke, fanya kazi mwanangu, uwe ya kwamba uendelee, ufanye biashara, unawiri, utapata kwamba katika ndoa yenu mtaishi na raha na furaha bila tatizo lolote.
Naam. Naam. Naam.
Lakini siku hizi Nancy, mimi nasema samahani sana, siku hizi sisi kama wazazi hatuna hiyo muda ya kukaa chini na watoto wetu wa kiume tuwaandae kwa maisha ya baadaye.
Naam.
Mwanajeshi kwa mfano, wakati amesajiliwa katika kikosi cha polisi ama kikosi cha wanajeshi na kadhalika, anapitia mwanzo katika moto, yani anaandaliwa katika mazoezi na kadhalika, kufumba macho, jicho ili kufetua bunduki, kufanya nini, mambo yale, awe gangari yale ambayo ikimkuta gharika anapambana nazo.
Naam. Naam.
Ndio ndoa pia, maanake katika ndoa msidhani ya kwamba ni raha tararira. Hizo shehena utaziona vizuri sana kila mara iko na wewe. Mapenzi haiwezi, huwezi ukapika ukala.
Ni ukweli.
Inatakana mwanzo uweke Mungu mbele, ambie Mungu, mimi nataka unisaidie na mke ambaye atanielewa. Pili, Mungu nipatie maono, nisaidie kuna kukidhi maono yangu, ili nikipata huyu mtoto wa kike anisaidie kuinua, kuimarisha uhusiano wetu tupate kuendelea.
Naam.
Wewe kwamba wewe baba yako alifanya nini, wewe fanya zaidi ya baba yako. Sasa unakuwa na maono kama hayo. Baba yangu hakuwa na kampuni, mimi Mungu anisaidie niwe na kampuni. Akija mtoto wa kike anisaidie. Manake mke ako pale kukusaidia, manake ndio shingo ile.
Kweli.
Unaona? Sasa unakuja kupata kwamba siku hizi watoto wa kike ndio wanafundishwa sana maisha ya baadaye ya ndoa kuliko watoto wa kiume.
Aha, kuliko watoto wa kiume.
Mtoto wa kike anafundishwa kupambana na maisha ya baadaye. Ndio maana unakuja kupata ya kwamba mtoto wa kike anavuka mpaka, anataka kuingia katika kiti cha mtoto wa kiume, inakuwa ni shida. Ndio maana unapata katika ndoa nyingi mtu anasema kwamba laiti ningelijua singemuoa huyu, ningemuoa fulani.
Aha.
Maana mtoto wa kike anafikiria zaidi ya kwako. Ametengenezwa, ameandaliwa, amepikwa, kaiva. Sasa wewe walikuacha tu kwa sababu ni mwanaume, ukitoka nje umerudi saa 3 usiku, mama ajali, baba ajali, utamuoa nani? Naye mtoto wa kike anachungwa sana. Saa 1 sikupata nje mwanangu. Anakuja kwa nyumba saa 1 kamili na ako kwa nyumba. Mwanangu nenda shule, mwanangu fanya hivi, mwanangu it's all right, you are right, right, right. Mtoto wa kiume anamwacha hivi jamani, ataoa nani sasa? Alafu baadaye mnaweza kusema kwamba ndoa za siku hizi hamna ndoa. Ndoa zipo. Maana Mungu anadhalalisha ndoa, na Mungu anasema kwamba jamani, nenda mkajaze dunia.
Kwa hivyo wewe unakubaliana kuwa wanaume wanawaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza?
Asilimia mengi ni kweli, asilimia nyingi ni kweli wanaume wanalalamika, wananungunika ya kwamba jamani, sasa hizi nikipewa nafasi nioe mimi saa hii mnaweza chagua mwanamke mzuri sana. Kama sasa wewe ulipewa nafasi uende shule usome, ukifika kule unafundishwa Kiingereza, Kiingereza hii ushiki kuko kama Abdalla.
Aha.
Sasa baadaye unasema nikirudi shule mama nitasoma Kiingereza.
Kwa hivyo lile chaguo ambao huwa wanachagua kwa hivyo ni mbaya, sio ati wanachagua kwa sababu wanasema wachague ambao ule chaguo lake la kwanza.
Nani?
Ndio, kwa sababu ndio maana nimekuambia wanaume wanachagua kitu wanachokiona. Mwanaume aliumbwa mtu wa kuona, sio kusikia. Nyinyi muumbwa watu wa kusikia, mnasikia kwa makini. Huyu ananiambia nini, ananipenda. Kana na kunipenda ni nini anaweza kanifanyia? Hata mjamaliza siku moja jua kwamba huyu achana na yeye, mkora wa jiji, tutacheza naye mchezo tu.
Wacha tukuje kwa Bi Maliwaza. Wewe unakubaliana kuwa wanaume wanaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza?
90% ni kweli.
Wanaoa second option.
Yeah. Wao tu huvutiwa, kama vile Abdalla amekuja vizuri, wao huvutiwa tu. Wakivutiwa wafikirii mbele wala wafikirii nyuma, na wala wafikirii huyu nitamchukua ni muoe, tutaishi vipi ama tutakwenda wapi.
Naam.
Yeye ameona hata angoji, apunguzi makali ya hisia yake.
Naam.
Kwa hivyo wengi wanatumbukia kwenye bahari na wajui kuogelea. Sasa maji yanawazidi maarifa. Utapata mwanaume leo anapata msichana ana mbele wala nyuma, ana hajafunzwa, yani kusema ana mbele wala nyuma, hajakomaa. Lakini kwa sababu ya tamaa yao, kama vile Abdalla asema, wao ula macho,
Kula kwa macho.
Ula kwa macho, ndoa zao ni macho.
Naam.
Sasa kitambo ndio unaona wengi wanalalamika, oh, huyu alioa lakini bibi hana, amerudi nyumbani hana hata mtu wa kumfulia, hana hata mtu wa kumwosha, kwa sababu yeye hakuchagua mke bora.
Mm. Mhm. Ah.
Na hiyo si kwa wanaume peke yake, hata kwa wanawake. Unaweza pata mume bora na anakupa mawaidha vile utafanya. Saa nyingine unapata mwanaume yeye kufanya si rahisi, mpaka awe na msukumo, lakini mtoto wa kike kufanya ndio tunapenda tufanye, kwa sababu si twapenda sifa.
Naam.
Unaona, hawa sifa zao si twapenda sifa za kujenga ndoa.
Mhm. Mhm.
Wao wanapenda sifa za kusifiwa nje, kwa una bibi smart, una bibi sijui yukoje, ana shepu sijui una bibi aje.
Ah. Mm. Mm.
Hujajua hizi shepu, na baadaye tukizaa matokeo itakuwa nini?
Aha.
Tukizaa na vile yeye, kwa sababu siwe peke yako wampenda, wengi wamng'ang'ania naye.
Mm.
Sisi watoto wanawake wanapotelea hapo. Wanawake wewe ukishajua unapendwa na unasifiwa hivyo, wewe huna haja hata kuwa na bwana. Wewe ukimpata tu wala pesa yake wala, ukimpata mwingine pesa yake wala, leo uko na mea wala, kesho waona misa, hivyo unamaliza we unaenda unajijenga.
Aha. Naam. Unaendelea. Mhm.
Utapata wanawake wengi unasema huyu ni tajiri na ana bwana, hii pesa alitoa wapi?
Mhm.
Ni hii biashara yake ya kukatakata mboga, kwa sababu ya matumaini.
Naam.
Abdalla ashapita pale akaona hiyo shehena, ashapita pale
Mama yangu.
Ah.
akaona reception iko sawasawa,
Toba.
Mhm.
unaona, akipita pale Kasarani iko poa, hajijui.
Mhm.
Akiambiwa hapa hii kazi mimi nafanya imetaka kuanguka, hebu nipatie milioni, anaitoa bila kujua, anaitoa kwa sababu ya tamaa ya macho, hatumii hisia kwa yale mapenzi ya kujua mimi wacha nitafute mke bora, bora zaidi ya bora, bora kabisa.
Naam.
Yaani mwanamke ule ni bora, tutaishi naye tu, ubora uzidi mpaka mwisho.
Mhm.
Ndio naona siku hizi pia hakuna ndoa kwa sababu ya papara zao, kupapia.
Mhm.
Wao kazi yao tu ni kupapia. Akiona tena umechujuka kidogo ama kuna kasoro kidogo, ile alikuwa tarajia ataipata, labda hakuipata.
Aha.
Juu wanawake upima wanaume, anaweza kuwa ajifanye elewi ni nini wewe unataka, ndio akupate umwambie ni nini anataka.
Naam.
Ushamwacha huyo, na huko umemwacha, umeacha labda mali yako robo ama nusu, unatafuta mwingine wa kutafuta kitu kile hujui utakipata wapi. Chukua huyo huyo wako ulipata, unamjua tabia, unajua mila zao, unajua roho yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukipata tutakula, tukikosa tutastahimili. Wa kukushika mkono kuambia mume wangu tufanye hivi. Ujue wao wanajisahau. Unapata mke akipata mwanaume anampenda mwanamke, akishampenda anajua hapa huyu vile ananipa mawazo na ananiinua, anipi pesa wala anipi nini, lakini ananijenga akili yangu iwe bora.
Mm. Naam. Naam.
Ukiwa naye, kwa sababu wewe utalieka rohoni. Mwanamke anapenda sana mtu wa kumsaidia aendelee na apanuke.
Mhm. Naam.
Sasa akiona huyu anamfanya apanuke, anampenda.
Mhm.
Siku mbili unaona anapita mitaani huyo huyo wanaume, ndio nakwambia hawaeleweki siku hizi.
Mama yangu.
Wacha tumsikize Rashid kwanza. Rashid, kama unatupata. Ehe, je, ni ukweli wanaume huwa mnaoa wanawake ambao sio chaguo lenu la kwanza? Rashid.
Nancy, habari ya asubuhi. Uko salama? Pole bana, mi nilikuwa Amerika kidogo, lakini sasa nimerudi. Mafua mafua tu ndio imenisumbua, lakini nawaangalia hapa nikasema hata pia mimi nataka nitie mdomo wangu. Unajua Nancy, kule kwetu pwani kuna msemo watu nasema ati mwanaharamu hata ukimtia ndani ya chupa atatoka tu. Sasa wajua Rashidi, hata ukiwa mahali popote tu, hata kama Rashidi yuko kwenye maliwata utamsikia tu Rashidi huyo.
Mhm.
Lakini labda tu Nancy na mimi nichangie katika huno mjadala.
Naam.
Najua huu mjadala ulikuwa mahali kidogo na ukaleta mhemko, na mpaka wewe ulileta mhemko, sijui ule mhemko kule mahali pia unauleta hapo ama ni kule kule tu. Lakini kiukweli ni kwamba Nancy, it's true kwamba sisi hatuoi our first choices lovers. Hiyo ni ukweli kabisa, kwa sababu yule first choice lover wako labda pengine ndio huwa unaanza sasa kujifundisha kurusha mistari, labda pengine ndo ubarobaro umekuingia, wataka kuangalia, je, hapa nikirusha nyavu, nikirusha ndoano naweza vuta samaki.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukishajua kuvuta samaki, kuvua samaki Nancy, baadaye sasa silikuwa najifundisha tu, nishajua ina haja gani nirudi kwa tilapia, wacha tu niangalie samaki wasafi kutoka bahari ya maji ya chumvi.
Sasa unaachana na huyo unaenda kujaribu mwingine.
Alafu Nancy, huwa hatuachani hati moja kwa moja, inakuja tu automatically ama inakuja tu manually. Yaani unajikuta tu Nancy na Rashid, kila mtu ameshika njia yake. Kumbe wote wote walikuwa wana majaribu. Lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wanandoa katika ndoa za leo, si kweli yule mke ambaye umemuoa ama yule mume aliyekuoa ati ni mpenzi wako wa kwanza.
Naam.
Ni nadra sana, na utapata pengine kama wapo ni 1% ama hata 0.11%. Okay, naweza wauliza pia nyinyi ambao mko hapo, lakini sidhani kama mtajibu. Hata nyinyi mabwana zenu na mabibi zenu, sidhani kama ndio ulikuwa ni wa kwanza. Sije mama kanichapa kiboko, lakini mimi nitakupatia mfano wangu.
Unajua ni chaguo.
Mimi mke ambaye ni naye si kwamba ati ni my first lover. Labda hata ni wa uko mbele mbele, uko mbele mbele, uko mbele mbele, uko mbele mbele, kwa sababu wakati mwingine Nancy, yule mwanamke ambaye unaweza ukampenda mara ya kwanza ukataka kumuoa, labda kukatokea changamoto, pengine wazazi wake wamwambie wewe huwezi kumuoa yule Rashid kwa sababu kazi yake mshahara wake haufiki 100,000.
Naam.
Ama pengine yule Rashid anatoka katika ukoo fulani, huwezi kumuoa. So wakati mwingine Nancy, si matakwa yetu ama makosa yetu sisi wanaume kukataa kuoa wapenzi wetu wa kwanza, lakini labda ni shinikizo kutoka kwa jamii, shinikizo kutoka kwa wazazi, na wakati mwingine kama mtoto Nancy, wewe kwa mfano Nancy saizi Abdalla Mambo na hicho kikoti chake cheusi aje apige hodi kwenu, aambiwe mwanangu Nancy, sisi hatutaki makoti meusi. Okay, umempenda ni wako wa kwanza, lakini sasa wazazi wakwambia wataki mtu wa makoti meusi. Kesho Abdalla naye anjaribu ankuja na jinsi nyeusi, tulikwambia mwanangu hatutaki rangi nyeusi. Inabidi sasa unasikiliza wazazi, so unamwambia Abdalla, wewe mimi nimesema mpaka nimechoka, wewe kila siku aja na makoti meusi tu, makoti na huku kwetu makoti meusi, ukija na makoti meusi waonekana wewe huwezi kupangisha nyumba. Sasa vitu kama hivyo Nancy. Kwa hiyo si kweli kwamba tunakataa kuoa wapenzi wetu wa kwanza, lakini circumstances, hicho kizungu kiko sawa?
Kabisa.
Hizo circumstances ndo zinatupelekea mpaka tufanye hivyo Nancy.
Hamna Rashid bwana.
Asante sana Rashid. Abdalla, kuna jambo ambalo Rashid anasema kwa wakati mwingine hata wazazi wanachangia wanaume kutooa wanawake ambao ni chaguo lao la kwanza. Unakubaliana naye?
Ni ukweli. Mwanzo zamani haungeoa kabila ambayo sio yako. Hiyo ni jambo la kwanza ukae ukijua uwezi uoa kabila ambayo sio yako.
Ah, kweli najua.
Wanaingilia sana, wanakuchagulia. Kwanza haungeoa wewe ama uolewe, unatafutiwa. Mambo na washenga, anajua mama masuala za washenga.
Ah. Aha.
Washenga walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo wewe unapata kwamba wewe mtoto wa kike umekaa hapo umetulia, lakini tayari ashapatikana mwanaume wa kukuoa.
Naam.
Na wewe haujui, hadi anakuja anaambia kwamba fulani njoo, haya msalimie mgeni wetu. Kumbe wewe unaonyeshwa wewe ni display tu. Sio kwamba unamuonaje huyo? Kimetosha jamani, huyu ni mzuri. Mahari zinaletwa wewe hujui. Siku nyingine unakuja kuambiwa kwamba kuna wageni wamekuja hapa wageni. Sasa wewe unaolewa.
Ushakuwa mke.
Naam. Na wewe pengine ulikuwa umependa mwingine mali fulani nini unataka kuoa na nini. Sasa unakuja kupata kwamba inakuwa taban kubwa kubwa sana.
Lakini si unajitetea tu kama wewe ni mwanaume unamwambia mzazi wako, anamwambia mimi na huyu ndio nataka.
Wewe haungeweza kuongea mbele ya babako mamako. Wewe kwanza sana babako, wewe una sheria gani? Mwanzo hata unapata kwamba wewe ushaoa, umekuja umefanya umesomea kule mashambani, mamako wameandaa watakuletea mke, wanapata kwamba mama nishaoa. Sababu kwamba wewe shetani, nani amekwambia uoe? Wanapanda na msichana gari wanaleta, wanakuja nayo kwa nyumba na kwamba wewe na hii takataka yako simtaki hapa. Huyu ndio mke. Hebu ingia kule jikoni kwako ni hapa. Huyu ni mamako mzazi. Sasa unakuja kupata kwamba mtoto anaogopa kwamba sababu nikikataa anachokisema mama, anachotaka mama itakuwa ni laana.
Aha.
Unaona? Lakini mimi nashukuru mamangu mzazi Nyagor, yeye alikuja akasema kwamba wewe ambaye utaleta tutakusaidia kupenda.
Huyo ndio tutakubali.
Manake inafika Umri fulani ambapo mama anafaa kuachia mtoto, mfundishe wakati hajafika miaka 18, hapo ndio wewe mamake, hapo ndio wewe babake, mfundishe.
Nafasi.
Lakini akishakuwa umri fulani mtu mzima, achague yule ambaye anapenda, lakini atachagua ikiwa ulishamuonyesha kwamba chagua na kaya hivi, sisi kwetu hatupendi hii, sisi wachoyo, sisi hivi. Kwa hivyo ukipata yule ambaye ni mcha Mungu hakuna shida, tutakusaidia, lakini usiingilie kati katika ndoa yake wewe kuvuruga. Maanake wengi, hata kuna wengine walikufa bila kuolewa, ndoa yao iliharibiwa na wazazi. Sasa akifa akilia ya kwamba mimi wazazi wangu waliharibu ndoa yangu.
Ni kweli. Ni labda nikuulize Bi Maliwaza, kuna umuhimu gani wazazi kuchangia katika chaguo la mwanaume wakati ambapo anachagua mke?
Unajua ni vile system ilibadilika. Hii system ya sasa si ya kuchaguliwa, wanajichagulia, na ndio tunafika wakati kukakuwa hakuna ndoa.
Naam.
Lakini wa zamani ukichaguliwa umeenda kwa mtu right kwa saa kabisa, hata kama tena bila kupendana, kwa sababu familia yako ndio ulisikia kulikuwa na mtu anaitwa Mshenga.
Ah, hata kama mpendani mama. Mtapendania mbele. Mhm.
Atakuja kwenyu kwanza, Nancy, hata haji stori za harusi ndio msijue.
Mm. Mm.
Anakuja polepole, anakuja kutembea kwa hiyo boma kwanza aone Nancy anaandaa vipi, Nancy kuna vitoto huko kwa nyumba yao anavipigia kelele vipi, Nancy akiambua kitu na wazazi anajibu vipi.
Mhm. Mhm. Aha.
Yani sasa unaona huyo mshenga anakuja kwenyu kuona tabia za kule na mila zenyu.
Aha.
Anakuona kwanza wewe Nancy mgeni akiingia, wewe ni mkerere, wewe ushakwenda. Zamani mshenga akija kuangalia mpaka anakutafuta na Nancy alienda wapi simuoni, kwa sababu naambiwa kabisa mtu akibisha si babako, ni mwanaume,
Naam. Mhm. Mhm. Unarudi ndani.
unaenda ndani undercover, kaa huko.
Mhm. Mm.
Sasa wewe utaitwa tu katika huu mshenga atatumia akili zake, niletee maji ya kunywa.
Naam.
Ataitwa bi fulani, lete maji.
Mhm.
Wewe tu unamwangalia, hata mwenendo wa mtoto wa kike kuangalia mgeni vipi.
Ah.
Sasa pale atarudi kwa wazazi aseme kwa ile boma ule Nancy ni mke, na akipata mtoto wenyu awe bora, huu mwamtafutia mchumba pale amejenga na hata tapatapa na dunia.
Aha. Aha.
Kwa vile atakaa ulizwe maswali, ana nini? Asema kwanza ana nidhamu, kwanza mwenyewe atoroka mpaka wageni, anafunzwa hivyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Mtoto wa kike mpaka mimi natoka naitwa njoo basi
Mhm.
ufungulie mgeni mlango. Juu zamani wazazi sio ya sasa tu, wewe umekaa mlango inagongwa, ati wewe utatoka huko ndio wewe ukafungue mlango.
Naam. Mhm. Aha.
Ni watoto yani vile huwa wamejituma. Kwa hivyo unapata wakati ule hata ukichaguliwa bwana, unachaguliwa bwana bora bora kabisa, na hata mkienda naye kwa sababu umjui, ndio pale ukisiku ukienda kuolewa utakwenda na shangazi akujibu akwambie huyu naona labda utasema ana pua kubwa, sijui ana sura gani.
Ah. Oh. Naam.
Zoea, huyu ni mume ule utavuka naye milima mingi, utavuka naye bahari, Atakufanza utulie, uwe si mwanamke wa kusononeka, maana ana adabu.
Mhm. Kweli.
Ukiona mwanaume hajatapatapa kwenda kujitafutia, ametafutiwa na wazazi wakati ule, ni mke bora.
Aha.
Wa zamani walikuwa wanachunguzwa, anaweza funga safari, nyi mko Nairobi, ende mpaka kwa boma yenyu, ende kwenyu kwa hiyo boma, ende tu ajifanye yeye amepotea, ingie huku.
Mm. Aende tu kuangalia.
Nilisikiaga fulani anaishi huku. Yuko wapi? Yuko Nairobi. Ah, tumemmisa, hata umetuambia tumemkumbuka.
Mhm.
Alikuwa mzee mzuri sana. Waona pale sasa anapata zile hisia zako.
Ah. Mhm.
Alikuwa mzee mzuri sana. Ah, basi mi nafikiri yuko huku, nyinyi ndio mnaniambia yuko Nairobi. Ambia huku alitoka na mama watoto wake. Hata mama watoto wake alikuwa amekuja kulima shamba pamoja na binti yake pia, walikuwa huku wakiangalia ng'ombe nini.
Naam.
Kwa hivyo anajua akirudisha kule ripoti ni ripoti kamili.
Aha.
Amesorora mpaka huko kwa boma kukoje ya reserve anajua.
Ashaona.
Ndio naona huko
Nisikie maoni ya Abdalla.
Naam.
kulikuwa wake wako wakati huo na maume.
Ni vizuri Kama anavyosema Bi Maliwaza, wakati ambapo watu walikuwa wanachaguliwa wake ilikuwa bora kuliko sasa. Wakati ambapo sasa inabidi wanaume wanaenda, mtu ako na options tatu, anaoa huyu wa kwanza, akishakaa na huyu wa kwanza anaenda kutafuta ile option yake ya pili, kama ameishi na huyu miaka 3. Ni bora kuwa wanaume wa kwetu wanatafutiwa wake, ilikuwa bora.
Mimi kwa kusema kweli ilikuwa bora zaidi vile anavyosema mama. Na unajua jinsi alivyosema mama ni ukweli, manake tabia ya mtu ni kama ngozi, haibadiliki. Sasa wa zamani wakati ambapo wanaingia kwa nyumba, ambapo kwa mfano alikuwa ameenda kuteka maji ama kuchota maji kisimani, anakuja anapata umekaa.
Naam.
Mamkuzi ya watoto wa zamani tofauti na wasai. Wa siku hizi ni machokaa. Unaona?
Aha, aha.
Naye wa zamani akiingia kwa nyumba, kama ni watoto wa kutoka pwani, shikamo mjomba, shikamo babu, shikamo. Na anasema hivyo maana shikamo, shika magoti. Unaona?
Aha, naam.
Hadi anaonyesha kwa ishara. Aya, ikiwa sasa ya kwamba ni wa bara, anakusalimia kwa mkono hivi na anashika mkono wake hivi, jamani, hujambo baba, hujambo nini, alafu anaingia ndani, utamwona hapo. Ni ukweli jinsi alivyosema. Hata wanawake wa zamani ungepata kwamba wana kiherehere ya kukaa mahali wanaume wako wanasikia nini. Yeye akishaleta kitu ameleta, anauliza mko sawa, amerudi ndani, amepotea.
Naam.
Lakini siku hizi utapata kwamba yeye amekaa hadi ameweka mguu kwa meza na ni mwanamke amekaa mahali wanaume
Yeye ndio anzisha conference na imuhusu.
Lakini
Yeah. Sasa unakuja kupata kwamba kama mimi ni mgeni na najua hiyo nyumba, ungekwambia kwamba hapo huwezi kuoa kwa sababu mama ni Tyson, mtoto wake atakuwa Bruce Lee.
naam.
Kwa hivyo wewe utakuwa nani?
Lakini hao wataolewa na nani?
Utakuwa punching bag. Tabia ya mtu ni kama ngozi. Mimi ndio nioe mtu mbaya alafu ati sababu nasaidia nchi?
Ehe.
Hapana, lazima uoe mtu ambaye atakuja kutimiza zile maono yako. Mtu mcha Mungu, mtu mzuri. Wa zamani walikuwa Wasabato, kama kwenyu unajua nyinyi Wasabato, ifika Ijumaa hakuna kupika, kuna kukula, kuna kukoga, kila kitu ni Mungu.
Hakuna tupiki.
Unaona, mwachia Mungu. Hapo sasa ukipata mtoto kutoka kwa hiyo boma, umepata malaika wa Gabriel, hapo ni sawa.
Naam.
Lakini wa siku hizi machokaa, wa siku hizi hata yeye ukiona vile anaongea na wewe anatafuna Big Jim, anakuongelesha, hajaolewa kwa hivyo amevaa earphones kwa hivyo kuuliza babako yuko sijui atoka asubuhi.
Na amevaa earphone. Anasema
Sasa tayari hajakuwa mkubwa lakini ni gaidi. Sasa wewe utaenda wapi?
Lakini kutaendaje? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wako katika hii kizazi ni hawa tu millennials na Gen Z, na tabia zao ni hizi tu ambazo tunaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo watu watasaidika kivipi? Kwa sababu watu wakisema ndio utachagua msichana, ile pool ambayo unapaswa kuchagua kutoka wasichana ni hao hao tu wenye wanatafuna Big G na wanavaa earphone.
Asante. Shukrani. Umeongea vizuri sana. Sasa umekuja kwa mali tunasema suluhisho. Maradhi yamezidi, daktari anatafuta suluhisho.
Kabisa.
Ikimshinda daktari atakwambia rudi kwa waganga, enda kwenyu, hii hatuwezi tukatibu. Ile
Nakumbuka pia siku hizi wanaume wanajichagulia, hakuna mahali ati anaenda kutuma mzazi wake amwangalilie.
lazima tukubali mambo yamebadilika, sio kama kitambo.
Naam.
Hiyo lazima tuweke katika akili yetu. Na mimi kitu nauliza kitu kimoja. Mungu anasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Na milele.
Abadiliki Mwenyezi Mungu.
Ukweli.
Maisha ya ndoa ni maisha ya kiroho, ni maisha ambayo inashika kila watu na inavuta hii boma, hii jamii na hii jamii inakuja kitu kimoja. Ni mambo ya kiroho. Unaona, ambapo haitambui ya kisasa, haitambui wazungu, haitambui nini, inatambua wewe jinsi utavyokuwa.
Kabisa.
Sasa ile kitu hiko inatakikana wazee. Manake kwa kila boma kuna wazee, japo kuna wazee siku hizi, wazee vijana. Pata mzee ana miaka 50 60 ametoboa masikio nini na nini, amesonga nywele, unaona, ameweka vipuli na nini, zote ziko.
Amevaa kipuli, nasuka rasta.
Lakini maono isitupuliwe, isitukija katupuliwa mbali. Kama wewe uko na watoto wa kike wachanga, anza kumfundisha ya kwamba mama utakuja kuolewa ukishavunja ungo. Manake kukubali neno la kuolewa kwa mtoto wa kike kwanza inamshtua, sema kwamba unasema nini? Sema kwa akili yake anasema kwamba hii ni tabia mbaya.
Naam.
Unaona? Sasa anza kumfundisha vizuri ya kwamba pole taratibu ya kwamba mama utakuja, manake Mungu anasema kwamba nieleze nieleze kama mtoto mdogo.
Mtoto.
Unaona, nipate kuelewa.
Naam.
Unaona? Sasa wewe mtoto mlete karibu, mweleze taratibu pole pole ya kwa kufanya naye urafiki. Kama ni mtoto wa kiume, mfundishe kwamba baba, uuni achana nayo, hauwezi ukana mke kama wewe unakula kama mchwa, huwezi kana mke kama unamalizia chakula, huwezi kana mke kama wewe ukogi. Mke anataka mtu msafi, mtu mwenye maono. Kuwa na maono utakuja kumsaidia. Yule ambaye utaleta atakusaidia kuinua maono yako Ile itoke nje. Wewe umetoka mahali na chang'aa inapikwa. Chang'aa kabla ipikwe ile inafundwa, alafu itakuja inatoa povu povu hivi. Sasa maono yako ilitoa povu povu, mtoto wa kike atakuja itoe ili maono yako ionekane. Sasa watu watakuja kusema kwamba fulani Mungu amembariki, amenunua ndege, amenunua nini. Ni maono yako, ulikuwa na maono, akaja huyu kusaidia ili maono ionekane. Sasa kwa hiyo inafaa watu waelimishe watoto, watu wasaidie watoto wakati wanakuwa kuanzia mashuleni, makanisani, vipindi kama hivi. Alhamdulillah, KBC imeleta kipindi kizuri sana. Hii ya mduara inaleta vitu kama hivi, inafundisha watu. Ukirudi nyumbani usitafute tu maono ya pesa kila mara. Pesa hii inaisha.
Lakini kumbuka ni kukatiza kidogo hapo Abdalla Mambo, kwa mara nyingi katika mahusiano ni mtoto wa kiume ambaye anachagua mtoto wa kike, si ndio? Kwa hivyo hata mtoto wa kiume akiwa na tabia nzuri ama akiwa na tabia mbaya, ana uhuru wa kuchagua mke mzuri ama mbaya.
Ndio nakwambia hata umbwa kabla ianze kuwinda huwa inafundishwa kuwinda. Sasa huyu kijana mfundisheni kuwinda, ya kwamba asije akatumia macho sana ya kwamba mimi nataka shehena, nataka cheupe, nataka na nini.
Aha. Aha.
Atake mtu ambaye atamsaidia. Siku hizi, yes, siku hizi unasikia wanauana, na sio kitu kizuri, ni kitu ambacho inahuzunisha sana.
Na tabia nzuri. Ukweli?
Hauwezi ukaleta mtu ambaye muishi naye pamoja alafu inakuja unamwangamiza, ni kitu kibaya, hata Mungu hawezi furahia na sisi. Inafaa tuwafundishe maana ya ndoa kuanzia hata kichagua, si acha kwamba mchagulie mlete. Hiyo nani nimekuambia ya kwamba tafadhali, hiyo iliisha. Siku hizi wanatoka kwa Facebook, hata kwa shule wanasoma pamoja.
Hata hawawezi kubali.
Sisi ilikuwa hata tulikuwa tunasoma na watoto wa kike, na nikikushika mkono hivyo tutatembea na wewe.
Watakuchapa kwanza.
Makosa, haiwezekani.
Haingewezekana.
Unapata kwa darasa tunakaa huku ni watoto wa kike, huku ni watoto wa kiume, lakini siku hizi hata unapata wanakumbatiana kwa barabara, wanabusiana, mom this is my boyfriend, mom dad this is my girlfriend,
Naam. Hadharani tu.
Naambia mamako na wageni.
nini, na wageni waletea wageni
Lakini sinadhani hiyo ndio inapaswa kusaidia wakati ambapo wanatuonesha hawa girlfriends na boyfriends mapema. Hapo ndio wazazi wanapaswa kuchukua nafasi ya kuwasaidia kuchagua yule mzuri. Sababu siku hizi wanawaleta tu nyumbani 17 wakiwa miaka 17, 16 wanawaleta nyumbani.
Nasa utamchagulia wapi? Ashakuletea, anakwambia wewe huyo mwingine unataka.
Si amemleta wakati amemaliza tuseme kidato cha 4, akileta huyo unamwangalia unaona huyo hapana, unamkataza huyo. Akienda chuo kikuu akileta mwingine, si huyo mvulana huyo.
Unakataza nani Nancy?
hapo unamsaidia kudanga.
Unamsaidia
Si kudanga,
Hapo
atoroke.
ni kumsaidia kupata chaguo.
unamsaidia Nancy, wewe ndio ulisoma habari, ilikuwa ni jana siku ya kukumbuka ukimwi duniani.
Tarehe 1.
Watoto wa miaka 15 wamepatwa na
Wamesemekana kuwa wengi wana
Ndio kiwango
ukweli uongo.
virusi.
kikubwa.
Sasa wewe uniletee ya kwamba daddy, my girlfriend is this one, mimi napanda juu kwa room yangu na tunaenda kusikiza muziki, au mtasikiza sana muziki.
Si ndio nasema unachukua hiyo fursa, usikubali waende kusikiza mziki peke yao na kufanya mambo mengine, kwa sababu ameshakubali hata kumleta pale kwenye nyumba. Huoni kama ndio fursa nzuri ya wazazi?
Kabla alete ashaka chini, wale watoto ni wajanja hawa wa kompyuta hawa.
Washafanya mambo mengi kabla.
Asha kusoma akasema kwamba huyu hata nikimletea watatu ana shida. Kwanza atanipatie pesa kwamba hata ninunulie pombe ya wageni wako mkuje kwa nyumba yangu.
Kwa hiyo tatizo ni wazazi basi.
Wazazi ndio matatizo, ndio wako na matatizo na shida kubwa. Inatakana wewe kabla abalehe, na nilikwambia kama wewe ni Mkristo, peleka mtoto kanisani, mmempatie maadili mema, kaa naye chini, mwambie kwamba mwanangu, weka Mungu mbele, masomo, vitu zingine zifuatilie.
Naam.
Wakati na baleke, mwambie mwanangu utakuja kubaleke. Wewe ukibaleke lazima utakuja kuoa, utatakana na mtu ambaye unaishi na yeye.
Naam.
Na tulia mwanangu, mimi usije ukaniletea matatizo. Mfundishe jinsi ya kuwinda, ya kwamba mimi mamako nilimpata nikiwa umri fulani. Nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Nilikuwa najificha nikipatikana na shida. Kwa hiyo mwanangu, siku hizi mko na uhuru. Tuliza moto.
Ah.
Uwanja ni mdogo.
Naam.
Usicheze mbali, unga ni robo. Ukianza kumwambia baada wanashika maneno hawasahau hawa. Akishasikia atakuja sasa anakuwa rafiki na wewe na kwa hivyo dadi ulikuwa unasema nini? Saa zingine toka na yeye mtembee na niseme unajua sasa umekuwa kama mimi. Kumbuka mtoto wa kiume ukimzaa wakati mamake amejifungua mtoto wa kiume akianza kutembea anapata kiatu chako wewe baba anavaa. Wadhani kwamba yeye anavaa. Hii ni mambo ya kiroho. Anapima one day one time at a moment nitakuwa kama wewe.
Unaona? Sasa ukiona kwamba huyu mtoto anaenda kutoshea kiatu changu, sasa mkalishe chini. Mimi bwana, unajua sasa hapa tuko wadume wawili bana, ama tuko kwa hivyo sasa wewe hata nikitoka hapa nimeenda unaweza kuchunga hii boma.
Naam.
Si ulikuwa unaona vile nachunga?
Naam.
Kwa hiyo utakana wewe pia utakuwa na yako. Mwanangu, mke apigwi kwa konzi, anapigwa kwa kanga yake. Mwanamke anakaa naye hivi. Usije ukaleta uwapange kama gari la moshi. Mimi sitaki mabawebu hapa. Mimi nataka ukileta niletee mtu mzuri, na utakuwa unaleta anakaa hivi na hivi akusi. Lakini kila mara ukiwa unataka kusonga nyele, mwambie wewe utakuwa mtoto wa kike. Unataka kutoboa masikio. Hizo vitu akataa, atajua kwamba ule si wa kuchezewa.
Ule ni mkali.
Ule ni mkali, atakuwa mtoto bora, na unamwambia Mungu vile vile. Manake hawa na moto kukushinda, nakwambia.
So nikuje kwako Bi Maliwaza, wazazi wanapaswa kujukumika kivipi kuhakikisha kuwa watoto wa kiume wameweza kuchagua wale wake ambao watawafaa? Sababu siku hizi tumeona watoto wa kiume, mtu anakuja anaoa msichana, kumbe alimuoa tu kwa sababu ya labda kazi yake ama shehena. Alafu wanaenda wanaingia kwenye ile ndoa, ikifika miaka mitatu anarudi anasema mimi si huyu nilikuwa nataka.
Ndoa mitatu mingi,
Hiyo ni wameenda sana. Anarudi anasema sikuwa nataka huyu, nilikuwa nataka.
mitatu naweza msaidia kumrekebisha awe mume. Siku hizi ni siku
Siku hizi mwaka mmoja anarudi anaambia wazazi wake sikuwa nataka huyu, mimi nilikuwa nataka ule mwingine.
Hata ameolewa wiki moja, wakienda wote anaambia mami, mami huyu mimi simtaki.
Baada tu ya harusi mimi nilikuwa na mwingine.
Wenzangu wanakaa wanaitisha vinywaji na wale wako, huyu hata mimi simuelewi ni wa nini nilichukua.
Anapenda kanisa.
Wanajutia, wanajutia.
Sasa wazazi watawasaidia vipi watoto kuwa wasifanye haya makosa? Sababu ni kama katika hiki kizazi makosa haya yanafanyika sana.
Mimi sana, na ndio unasikia watu wakisema hakuna ndoa. Mimi ningewapa ushauri ama hata wangu vile huambia mapema, nikiana dalili tu huyu ananukanuka kuwa ataka atafute, nakaa naye chini namuuliza, mama, unaonekana unataka uitwe mama sasa.
Naam. Naam. Naam.
Atachekacheka, ambia nisaidie. Ukimpata bora ule utaona anakufaa, hata usimwambie, njoo niambie kwanza.
Aha.
Atakuoji jua na watuoji sana, akuulize, lazima nikwambie. Utamwambia na kwa sababu nataka maisha bora kwako. Nikimjua kabla ya wewe kuendelea naye sana, nitataka kwenda kwa familia yao kutembea.
Naam.
Zamani ulikuwa unakuja na maziwa na mkate, ukija kwa kama kwa kina Nancy unaingia.
Naam.
Kwa hivyo mtoto wako huko ndio unajua anataka kwenda, unakwenda kwanza uone ukaribisho ule utakaribishwa, ujue hapa kuna harusi ama hakuna harusi.
Aha.
Ndio ile Waswahili wanakuambia harusi tunayo ama hatuna.
Hatuna.
Ehe, unaingia huko ukiona dalili ya kuwa huu ni kijana bora, utarudi umwambie mtoto wangu ulichagua, lakini kuna kasoro kidogo, acha nikurekebishie. Ile familia kule wako hawataki mtu mapepe. Kwa hivyo wewe umependa kule, punguza mapepe, kuwa mstaarabu, kuwa chochote. Wewe ni mtu wa kuchagua kula kule, yani unaweza enda uone hali ya kule vile iko na hali ya kwenyu vile iko.
Naam.
Sasa unaanzia kumfunza pale, hali ya kule sio kama sisi hapa.
Kabisa.
Na kwa vile ushapenda, sitaki kukwambia usiolewe. Utaolewa siku mbili, uende kule uone ufanyiwe vile nyumbani kwenyu unavyotawala, uanze kulaumu, uanze kumtia mtoto wa kiume presha mpaka iwe atatoka ingie mambo ya kunyonga watu ngeta nini, kwa sababu wewe una majukumu makubwa yale yeye hawezi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo wewe kama ukimpenda kama huyo ni sawa, kuja naye, mimi nishamuona ngajua tabia yake, rudini nyumbani.
Wacha tukwende mapumzikoni, tutaendelea na hiyo hoja baadaye. Mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara Maliwaza, na mada ya leo tulikuwa tunazungumzia, je, wanaume huwa wanaoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza? Unapata kuwa mtu ameoa mke, baada ya miaka miwili mitatu anarudi pale kwenye familia yake anasema huyu sio mke ambaye nilikuwa nataka, nilikuwa na mwingine. Na ndio maana kizazi hiki kama alivyosema Bi Maliwaza, unapata kuwa ndoa nyingi zinaweza kupata msukosuko kwa sababu mtu anasema Nitarudi tu kuoa ule ambaye nilikuwa nataka. Kumbuka mtazamaji, waweza kutupigia simu nambari 0716 1033 01, 0716 103301. Tupe maoni yako kuhusiana na mada hii yetu ya leo hapa kwenye studio. Tutaweza kuchukua simu yako. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha na sasa tuko katika sehemu ya mduara wa Maliwaza ambapo tunazungumzia, je, ni kweli waume waoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza? Masuala tofauti huchangia wanaume kutoa wanawake ambao sio chaguo lao la kwanza. Labda kuna kukatazwa na familia, kuna wengine suala la masomo, kuna mambo ya kabila, kuna mambo pia ya uchumi tu. Mtu anaona kuwa angemuoa huyu lakini labda kiwango chake cha kimaisha hakiko sawa na yeye, kwa hivyo anaamua wacha aende atafute yule ambaye yuko katika kiwango chake. Na mtazamaji, tupigie simu hapa kwenye studio tuweze kusikia maoni yako kwenye 0716 1033 01, 0716 1033 01. Na nikuja kwako tena Abdalla Mambo, wakati ambapo mwanaume ameshaoa na ameona kuwa huyu kweli hakuwa chaguo langu anapaswa kufanya nini?
Basi
Kuacha.
kuna kitu inaitwa neema ya Mungu itoshe.
Ehe.
Ufai kuvumilia.
Ah, lakini mshaoana, mmefanya kiarusi, mumezaa watoto.
Unajua ushawahi ndio hiyo si tatizo. Nani alikwambia kila mtu ana maisha yake.
Mhm.
Cha msingi ile iko, unaweza kumuongelesha mtu kwa njia ya utaratibu, kwa njia ya upendo ili asikie.
Mhm. Naam. Mhm.
Waswahili wanasema masikio ya kukufa isikii dawa.
Mhm.
Kama ni wa kubadilika atabadilika.
Mhm.
Maanake mtoto wa kike akipata mtu kama huyo ambaye ni mtu mzuri na amekataa kubadilika, amekataa kufuata njia zako, basi huyo hakuwa wako, na huyo ana akili ya ndoa.
Naam.
Na msichana yeyote ama mtu yeyote ambaye ana akili ya ndoa alilazimishwa, hatakaa kwa ndoa, atakusumbua. Anza mapema.
Lakini sasa nataka tuzungumzie ule wakati ambapo ni mwanaume.
Ndio.
Mwanaume ndio ameona huyu wachana na mwanamke. Wanawake wanavumilia. Bi Maliwaza anatuambia hapa kila wakati, wanawake wanajua kuvumilia, watakaa kwenye ndoa hata kama wewe kweli haukuwa chaguo lake. Na pia wanawake wengi hujua huwa hawaolewi na watu ambao ni chaguo lao, wanaolewa tu na mtu yeyote. Lakini mwanaume akishaoa mwanamke, amekaa na yeye miaka miwili mitatu na anaona mimi sikuwa nataka kuoa Bi Maliwaza, anapaswa kufanya nini?
Ndio maana nimekwambia ukiona kwamba kwa chaguo lako kwa njia gani, kwa maumbile, kwa masomo ama kwa heshima, ile kitu ambacho unafaa urekebishe ni tabia.
Mhm. Labda ulikuwa unataka msichana ambaye anaenda club, lakini wewe ukapata huyu ambaye haendi. Sasa ukaona huyu atakuwa bibi mzuri. Lakini baada ya miaka mitatu unaanza kuona hapana, huyu ananikataza kunywa pombe, ananikataza kuvuta sigara. Si nirudi tu kwa chaguo kwa msichana ambaye anataka nifanye, ananikubalisha kufanya hivi vitu.
Unajua mtu kabla aoe lazima uwe na mawazo ya ndoa. Wakati ambapo umejua ndoa ni nini, kwa nini naingia kwa hii ndoa, basi nikipata huyu mtoto wa kike ya kwamba hakuwa anakunywa pombe wala kuvuta sigara, aliniambia hivyo.
Mm. Naam. Ehe. Mhm.
Mnaongea, mnaambia kwamba mimi kwa kusema kweli nilikwambia sipendi mtu mimi sivuti sigara, sinywi pombe.
Naam.
Kwa hiyo mimi pia nilijua kwamba wewe uvuti ukunywe.
Ukunywe pombe.
Kwa hiyo nitakana ya kwamba wachane nayo. Hiyo si hata kwamba kitu ya kwamba utamwambia kwamba mweleze hatari ya hiyo. Alikuwa ameficha kwa sababu mpendi. Anajua akikwambia ukweli utatoroka.
Ni kweli?
Inafaa uongee na yeye, umwambie kama ni kitu ambacho itakuja kuleta msukosuko baadaye.
Mhm. Naam.
Mimi nakwambia kwamba usivae viatu ambacho inakufinya. Maanake hapo utaishi maisha sio yako. Ijalisha kama umefanya harusi, umefanya nini.
Mhm.
Mwambie kitu wazi wazi kabla muende mbali, ya kwamba mwanzo ni makosa ulifanya, ulinidanganya, uvuti ukunywi.
Naam.
Mimi mtu wa club hapana, maanake mimi mwenyewe siendi club. Na niliomba Mungu anipatie mtu ambaye aendi club.
Mhm.
Kwa hiyo wewe hauko tayari kukaa na mimi.
Naam.
Maanake ulinidanganya ya kwamba uendi club, uvuti. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba kuanzia saa hii tafadhali, tafadhali nakwambia hii ndoa imeisha, imefika mwisho.
Mhm. Mhm.
Maanake umekataa kusikia. Ikiwa umekataa kusikia utafanya nini? Maanake uwezi ukawa kunguru, ukaina kunguru.
Lakini na wakati ambapo msichana yeye hana tatizo, yeye sio mbaya, yeye sio yeye ambaye anavuta sigara na anakunywa pombe, ni mwanaume ambaye anavuta sigara. Kwa mfano, si ati tunasema watu ambao wanavuta sigara ni wabaya, lakini unapata kuwa yeye aliingia kwenye hii ndoa akijua kuwa huyu mke wangu hana tatizo na tabia zangu, hata alishamwambia anajua Mimi ni mvutaji sigara, mimi ni mkunywaji pombe.
Ndio.
Lakini wakati ambapo wameingia kwenye ndoa, unajua wanawake wengi pia hubadilika. Wanaingia kwenye ndoa wanasema sasa tuna watoto, sasa wacha haya mambo yako ya kuvuta sigara na wache mambo yako. Lakini mwanaume anaona, oh, unanikataza, kwa hivyo wewe sio mke mwema kwangu sasa. So inapaswa aende atafute mke mwingine.
Hapana, ile kitu iko wakati kabla muoane, muweke kila kitu wazi. Kama unavuta sigara kijana,
Lakini kumbuka amekukubali tu, amesema tu ni sawa tutaoana.
sasa kama ushakubali na tabia yangu, tena mbona unageuka? Basi wewe uko na ujielewi, ujitambui, ujijui. Unafaa wakati ambapo unaingia kwa ndoa ujitambue, ujielewe, ujijue.
Naam.
Ukae pale kwa ndoa na huyu mtu kwamba mimi niko na msununu. Ukishajua kwamba niko na msununu, usije ukamsumbua baadaye. Mimi nakaa na wewe kwa ndoa nikijua kwamba wewe unavuta sigara, ulijua. Mimi nanywa pombe, unajua. Kwa hiyo nisaidie, niache, niombee. Si ati kwamba tukishakaa kaa na wewe katika ndoa unataka kuniacha kwa sababu na ulikuwa umejua. Hapo wewe ndio utakuwa na makosa, mtoto wa kike, sio mimi. Chagua mtu ambaye mnaendana, chagua mtu ambaye kuna tabia zile ambazo umeomba Mungu. Kwa hiyo ndio maana unasikia kwamba ndoa sio yetu, ni ya Mungu.
Lakini unajua kuna tabia ambazo kabla muoane si tatizo kubwa, labda ulikuwa utumie hata pesa mingi kukunywa pombe, lakini sasa mmeingia kwenye ndoa, mko na watoto, mna majukumu. Sasa anaanza kuambia, anaona wewe hii pombe yako inafanya tunakosa pesa labda, ama unatumia pesa vibaya.
Nancy, kuna hata wanawake wengine akienda kwa nini na kununulia sigara na kuletea, akienda kwa ba yeye mwenyewe akipita kwa duka ya pombe ananunua na kuletea.
Ni sawa.
Na kuna wengine ambao hawafanyi hivyo, kwanza hataki kusikia. Ndio maana yake usikie nikisema washenga, tumesema vizuri sana, washenga walikuwa wanafanya kazi nzuri. Wewe mtoto wa kike umejua kwenyu mali umetoka mali na kaaje. Ikiwa kwenyu mambo na pombe na sigara ni kitu ni go, no go zone. Sasa wewe ukipata mwanaume ambaye unamuuliza haya yote, wewe utaoa mke wa pili, wewe utawavuta sigara, wewe wanywa pombe, ukipata kwamba hizo vitu hazipo, nusa hata nguo yake kama ni ukweli.
Na
Ukipata mbona sigara inanuka, wewe unandanganya. Wewe kama ashakudanganya hivyo basi toka uende kabla.
haya, utoke mapema.
Toka mapema.
Mapema ndio best. Wacha tuulize Bi Maliwaza. Mtu akishaoa amefika huko ameona hapa si hapa nilikuwa nikue. Ni vizuri aweze kubadilisha mawazo, aseme sasa mimi kuanzia leo, kwa sababu wewe siku hizi Nancy unanikataza kukunywa pombe, wacha niende nitafute mtu ambaye atakubali, nitafute Doti atakubali nikunywe pombe.
Najua Waswahili wanasema ukiingia bafu shawa kila siku ni ya maji moto, siku moja inakuwa maji baridi na ushavua nguo ni lazima.
Naam. Ehe. Ushavua, utaoga.
Sasa kitu muhimu hapa, tukisema kila mtu na mwenye tabia potovu, tutakuwa tunakwepa ndoa, tunajitoa.
Naam. Naam.
Wewe mtoto wa kike ndio tukaambiwa wa kutengeza boma, wa kutengeza nyumba, wa kuganga ndoa.
Naam.
Chukua jukumu lako, jaribu kumweleza. Unajua Nancy, itategemea kauli yako vile utamkanya. Kuna kauli utamwambia hata yeye mwenyewe akae chini afikirie, aone kweli huyu ni mke mzuri, bora ananipenda, maana hajanzuia kwa ubaya, umekaa ukaona. Lakini tu mke aondoke akwambie kwa sababu leo huwa vuta sigara na pombe, mimi niachie hizo mapombe zako unakuja nazo, vile sisi wanawake ujibu hiyo utatengeza.
Ukua.
Kaa chini naye mwambie, sasa siku ile nilikuacha na nilikupenda ukinywa kwa sababu nilijua tuko wawili. Saa hii nataka tujenge familia, kama hamuna watoto. Nataka tujenge familia. Hii familia ikija hapa ndani ya nyumba, tutataka lishe bora ya watoto, tutataka pesa nzuri za kusomesha watoto, tutataka tulee watoto bora.
Naam. Kabisa.
Je, mume wangu, unaona ukikata kwa bajeti yako hii sigara, maana si chakula, ukikosa utakufa, ukikosa utakuwa njaa, uitoe.
Kidogo tu Bi Maliwaza, tumchukue msikilizaji wetu wa kwanza, Mulwa kutoka Machakos. Karibu kwenye mduara. Reverend Mulwa.
Yes, how are you?
Fine, karibu kwenye mduara.
Yes, I'm happy to have gone through.
Asante.
My point that I want to put forward
Yes.
is this very simple thing. We are talking about marriage, how it was in the days of our fathers. Are we talking to people? I'm hearing another person talking.
No, I think it is your television.
Oh, that's me. Okay. So, Oh, sorry, I am getting you, sorry. So what I'm saying is, we are talking of how marriage used to be.
Yes. Mm-hmm.
I want to tell you people, the only difference that is there between marriage today and marriage in the day of our fathers is that on that day, marriage was polygamous.
Yeah. Mm-hmm. Aha.
All women were getting married.
Mm-hmm.
This issue of husband-wife equality was not there.
Mm-hmm.
And that is how life, that every woman was in marriage.
Mm-hmm.
If every woman is not going to be in marriage, we are not going to have marriage.
Mm-hmm.
So please, if you want to sort out marriage, can we forget this Kizungu thing of one man, one wife and husband-wife equality? It is not helping us. It has failed in the West where we are copying it from.
Mm-hmm.
All right? In the West, it has failed. Marriage has failed. We are following a failed system. And my brother said it very well. God is the same yesterday, today, and forever.
Mm-hmm.
When people were polygamous, God was God. Abraham was polygamous. The Bible people are all polygamous, and God never complained about it.
Yes.
How did we come to get a theory from the blue and start life again as though we are creating life again?
Mm-hmm.
This is the whole mess we have. And I'm telling you for free, if we don't kill this must be monogamy thing, if we don't kill husband-wife equality thing, marriage is dying, and it is dying in our eyes. Sorry.
Thank you. Asante sana, asante sana Reverend Mulwa. Na Reverend Mulwa anasema kuwa swala la watu kuwa na mke mmoja ndio maana inaleta matatizo katika ndoa. Ndio maana kuwa na tatizo kuwa unapata mtu ameoa alafu tena anakuja anapata huyu si chaguo langu.
Na tamaa.
Kwa hivyo unakubaliana naye, kabla ya tukuje kwa Abdalla Mambo, unakubaliana naye kuwa swala la kuoa mke zaidi ya mmoja kutatatua ile tatizo?
Lakini unaona kuna malezi na kuna tabia na kuna mila zetu.
Naam. Mhm. Naam.
Kama tatizo katika boma imetokea ni mila, ni watu kaa chini wakakosoana, na kama mwanaume ni wakutakafari atajirekebisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake ni vile wewe saa hizo wajua ni kama mtoto unamfundisha kushika kalamu ndio ajue kuandika.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mume pia anaweza kuwa ni mume mtukutu, mume atulii, lakini wewe ukajua leo mimi nikikaa naye chini nimweleze na makini, na kila nikimwambia ninaangalia hisia zake ziko vipi, yuko na mudi ya kuambiwa kitu akaelewa, mudi ya kumweleza anielewe.
Mhm. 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 Mhm.
Na mwanaume ni baka umwambie sababu, sio tu mwambie wacha pombe ungoje awache, hata wacha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utamwambia mtu ache tabia yake mbaya, atawacha.
Mhm.
Unaweza rekebisha lile, kwa sababu tukisema ati unawacha kuacha, unawacha, yani kila leo unawacha mume, unaolewa na mwingine ana tabia ile ile, hujarekebisha, watakuwa vile vile.
Mhm. Mhm. Aha.
Kuoa wake wengi vile imesema ni kweli inasaidia, ni kukata kiu, kwa sababu naye tuangalie maisha.
Wacha tumchukue kidogo, tumchukue Wanyama kutoka Busia. Tutakuja kuendelea na hiyo hoja ya wake wengi. Wanyama, karibu kwenye mduara. Wanyama, unatupata?
Na kupata habari ya huko studioni.
Mzuri sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii mada yetu ya leo?
Mada leo nashukuru sana, nafurahisha sana. Mi nasema hivi, ndoa siku hizi si ndoa tena, na hawa vijana wetu wa siku hizi Gen Z hawataki kuoa na hawataoa.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa sababu gani?
Naam.
Wamechukulia kuwa mtandao ndio ngazi yao ya kuoa, wanafata mambo ya kizungu.
Mhm.
Na sisi wazazi pia tumefanya watoto wetu wataki kuzaa ama kuolewa, kwa sababu kila mara tunanunulia watoto wetu simu.
Mhm. Mhm.
Zile simu zinafanya kukadiri kuacha mila za Kiafrika. Mimi ni mtoto wa Kiafrika.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama wazazi, naonelea kitu ya kwanza, tuketi na watoto wetu tuwaeleze vile ndoa zinastahili kuwa na vile sisi ama wao walivyoolewa wakawa wanadumu katika ndoa zao.
Mhm. Naam. Naam.
Simu zinaharibu ndoa na hawa vizazi wataolewa na ndoa. Na ndio sababu unakuta wakati huu watu wanaolewa baada ya mwaka mmoja wako nje, na hawaolewi kwa sababu wanapenda yule mtu.
Naam.
Watoto wa siku hizi wanaolewa kwa kuwa ile mali uko nayo, hela uko nayo, ndio sababu wanaolewa. Kwa hivyo naomba sisi kama wazazi tuongee na watoto wetu, turegelee wale mawazo yale ya ndoa ya kitambo ya kina Maliwaza na sisi na wengine weo vile tulivyo mpaka saa hizi na watoto wetu.
Naam.
Asante sana.
Asante sana Wanyama. Ameweza kutaja swala nzuri hapo kuhusiana na mambo ya pesa. Unapata watu wanachagua tu mke kwa sababu kuko kuna pesa, mwakao kuna pesa.
Una pesa
Lakini nataka tumalizie hiyo hoja ya swala la polygamy ama kuwa na wake wengi kama njia moja ya kutatua ili tatizo la watu kusema sipendi huyu.
wengi, shida
Kwa hivyo aruhusiwe tu kuoa mtu mwingine, lakini asifukuze ule wa kwanza.
ni kweli, kwa sababu ukiangalia ule umempotezea muda wake, na pia kuoa wanawake wengi inategemea pia.
Naam.
Ndio unaambiwa katika sheria kama sisi, mjuze mke wako, akikataa na we uone ni bora utakuoa mwingine ni sawa, utaoa, lakini umemjuza pale, umempatia ule mwanamke nafasi ya kutaka kujua kwa nini unataka kuoa bibi mwingine, upungufu wake ni gani.
Naam. Naam. Aha.
Unajua unaweza pata mume ule ezi kaa chini akakwambia, anaona huyu bibi yangu siwezi mkanya, siwezi mwambia kitu, sijui hapo utokea nini.
Mm.
Kuna wanaume wengine tu anakuacha na anatafuta bibi mwingine ambapo ingekurekebisha, na pale akikurekebisha unakuwa bibi bora.
Mm. Aha.
Sasa hii kuoa mke wa pili tuangalie, ni kwa sababu mke wako wa kwanza hapati mtoto mwingine, ama mke wako wa kwanza hakutoshelezi, ama mke wako wa kwanza amekushinda kumdhibiti kiakili, kumwambia twende hivi, unaona mpelekani, ama unaona huu ni mke ule hezi fanya nipige hatua mbele pale, na urudi uangalie mfuko wako unatosha kulea hawa wake wane utakaowaleta ama watatu, mfuko utatosha?
Naam. Naam. Naam.
Manake unaweza oa wane ukawaleta, ukawa unaolea jirani kwa vile uwe huwezi kuwatimiza.
Ni ukweli.
Kwa hivyo suluhu tuanze tugange kwanza. Kwa nini wewe mume ndani ya nyumba, chanzo chako cha kutaka kuongeza wake wengine ni nini? Ni bora kabisa. Labda ni kitu kidogo tu kile kilifanya mupishane. Labda mke hataki kuzaa kwa ule muda, ameona mume wangu ameteseka, nampa nafasi nataka nafasi yeye tupige hatua ndio tukae chini tuoe.
Ama anataka watoto wawili.
Naye mwanaume hakupi ile nafasi ya kukaa juu ya meza, we naye kwenye mduara mkasumulie hilo jambo na mkarekebishana. Manake mke ni mtu wa kujenga boma, anaweza kuambia nataka kuoa, na wewe usiwe na amaki, kwa sababu hutapenda wewe pia utolewe madaraka yako, juu ule akija atapunguza heshima yako, itakuwa si vile ulikuwa ukiongea ukiwa peke yako.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo lazima utachimba ukiwa mtoto wa kike ule uliamua wataka ndoa, si ule wa ndoa za duniani, ndoa ya kutoka kwa Mungu.
Ah.
Kama utavaa hiyo nguo umkalishe mume wako chini, umwambie umeniambia, sijakataa uoe, lakini sababu yake ni nini na kwa nini uoe? Kama ni kitu tunaweza kaa chini turekebishane, turekebishane, tuendelee maisha vile tuko mimi na wewe.
Asante.
Likishindikana ndio unaweza engeza, lakini ukiengeza, jiulize hata wewe unaengeza maisha kileo utaweza wanne?
Hakuna pesa, hakuna pesa ya kuwa na wake watatu.
Utakuwa umeolea watu wa nje, unaolea jirani
Umeolea jirani. Abdalla Mambo, swala la kuwa na wake wengi, yani polygamy, itaweza kutatua hii mambo ya kusema oh, nilichagua huyu wa kwanza, sitaki huyu, sasa nataka huyu mwingine.
Naam.
Unaona kuwa kuoa wake wengi itasaidia watu wakiruhusiwa tu sasa waoe.
Mwanaume akipewa ruksa ya kuoa.
Kidogo kidogo tu kwanza, kidogo before unijibu, tuko na mtazamaji kutoka Kericho.
Anaweza wa dunia.
Karibu. Kabla Abdalla Mambo anijibu kuhusu kuoa wake wengi. Sami, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Hello. Yes, Sami. Mimi ni Sami. Hamjambo.
Hatujambo.
Ningependa kuchangia huu mjadala wa mambo ya ndoa na ushauri kwa wana.
Karibu.
Kwa maoni yangu naona ni kama siku hizi hakuna ndoa za kupangwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Naam. Mhm.
Ndio maana ni kweli inapasa wazazi sasa washauri watoto kabla ya ndoa, maanake utapanda ndoa nyingi ambazo zilizofaulu zilikuwa ni zile za kupangiwa,
Naam. Mhm. Aha.
lakini siku hizi unajua sasa vile tunasema hawa Gen Z, kila mtu ana mambo ya mitandao, mtu anasema ni chaguo langu.
Mhm. Ukweli.
Sasa huenda ikawa yani katika hiyo mambo ya kuchagua akapata aliyemchagua wa kwanza yani sie.
Mhm. Mhm.
Lakini wazazi hapo awali walikuwa wanaangalia mwana wa fulani anastahili, ule ndio tutampa kijana wetu.
Naam.
Naona nafikiria ndio hivyo sasa, lakini lazima sasa tuende na mwenendo wa sasa, lazima tushauri watoto wetu.
Mhm. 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 Asante sana Sami. Sami anasema mtandao inafanya watoto wanakuwa misled.
Yeah.
Lakini ni vigumu sana kuchagulia mtu mke katika hiki kizazi. Hata sidhani kama inawezekana.
Ni ngumu.
Lakini nadhani nasikia kuna hizi familia ambazo ni za pesa mingi mingi, wao huchagulia watoto wao wake.
Ni ukweli.
Wanasema wewe utaolewa hapa.
Ameenda vile zamani ilikuwa,
Yeah. Maanake unajua kwa nini wanafanya hivyo? Mali.
Ah,
Hawataki mali
pesa ipotee, yaani
mali isiende mbali.
isiende nje,
isipotee.
Aha.
isipotee.
Mhm.
Sasa hauwezi tu kuja, wale watoto wanachungwa kama yai, wanachungwa kama mboni la jicho.
Mhm. Naam.
Sasa hauwezi tu kutoka tu kwa wewe baba, nimekuletea my boyfriend. Hata kama ukienda kusoma Amerika umepata huko, ukiwaambia watakwambia kwamba nakaa vipi nini, lazima tujue kwao nini na nini, utasema no.
Naam.
Ukishasema no ni hivyo, maanake wanajua, wanakuambia sababu
Aha. Washajua wanataka wewe uende uolewe kwa boma fulani.
boma fulani kwa sababu ya no, inasaidia.
Nadhani ilikuwa inasaidia kwa kiwango, huwa inasaidia kwa kiwango fulani.
Hiyo huwa inasaidia sana ndoa za zamani, na ndio unaona unaweza wanazeeshana na mpaka wanazikana, na siku hizi si rahisi.
Mhm. Mhm. Ndio nasema siku hizi mambo ya kuchaguliwa mke imebaki tu kwa watu ambao wana fedha, wale matajiri, kwa sababu au tu
Ndio.
Lakini hapo pia Abdalla amekuja vizuri, lakini mimi kwa
ndio.
Ndio.
maoni yangu naona kwanza hao wenye pesa zaidi ndio wapotevu.
Mm.
Yes, kwa sababu unapomuoa wewe una pesa na wewe una pesa, Nancy, haziwezi kuwa zimetoshana kiwango kimoja. Ati wewe una milioni, mimi na milioni.
Ukweli.
Lazima wewe uwe na milioni, mimi na nusu milioni.
Mhm.
Sasa tugange hii ndoa, wewe mwenye kutoka kwa milioni huku kwa tano utapeleka, utafanya nini? Utakuwa unakosoa
Lakini nadhani wale watoto watakaa tu pamoja kwa sababu ya ule uoga wa wazazi wao, wanajuana kwa kiwango fulani, labda ni kisiasa, kifedha.
na sasa hakuna hata kujuana hiyo ya pesa. Ndio unapata wale wanaruka viwanja.
Mhm.
Anajua bibi yangu, utamuuliza hata anakuja asubuhi ndani ya nyumba, ukimwambia ulitoka wapi, anakuambia nini umekosa, una gari, una mfanyikazi, una chakula.
Aha. Mhm. Eh.
Sasa hapo inataka hata wewe uangalie hii pesa si ndoa, tujue hivyo.
Mhm. Aha. Mhm.
Pesa si ndoa, na mzazi yeyote ule ati anapenda mtoto wake akatumbukie mahali sababu ya pesa.
Mama.
Kila leo kwake kuna malalamishi.
Wacha tumpate kwanza Wycliffe kutoka Naivasha. Wycliffe, karibu kwenye mduara. Wycliffe, kama unatupata, karibu kwenye mduara.
Asante. Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Nashukuru sana, nawapigia kutoka Naivasha.
Mhm.
Nilikuwa naomba kuchangia kidogo.
Karibu.
Nimempata sana haswa, nimeguswa sana na yule ambaye alikuwa anajiita Reverend. Ningependa popote alipo nizungumzia swala lake.
Aha.
Limenitamausha kama Reverend kweli ni jina ameweka pale ama kweli ni Reverend kama vile ambavyo anavyofahamu.
Aha.
Kusema kweli hatuwezi tukaweka mchango kwamba tuweze kushawishi watu kwamba unaweza ukapata mke wa pili kwa sababu wa kwanza labda ako na matatizo fulani.
Mhm. Mhm.
Tusimame katika msingi wa kimaandiko ama Biblia.
Naam.
Ninaweza nikampata mke mfano, alafu mke awe na tatizo aweze akapata mtoto.
Mhm. Mhm.
Kwangu mimi, mtu ambaye niliweka msingi wa Kikristo kwa ndoa yangu, mimi nitakaa na ule mke hadi kifo changu, lakini sitatafuta mke mwingine.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa wale watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini ndoa zile ambazo tunasema kwamba ukiwa labda na mali Mfano, uko na mali, uko na pesa, haikupi kibali kwamba sasa una haki ya kupata mke zaidi ya wawili ama mmoja. Look at the set of wakina Bill Gates, some of the rich guys.
Naam.
Wana watoto wangapi? Wana uwezo wa kuwa hata na mithili ya wanawake zaidi ya Suleimani.
Mmoja.
Lakini ndoa is an institution that was there and it was instituted by God.
Naam.
Tukisema haya mambo tutakuwa tuna au wenye tunaita Gen Z, tutakuwa tunawakosea, maana wataokopa. Na mtu atasema, kwa mfano niwape nikimalizia, babangu mzazi yuko na mama. Baba ako zaidi ya miaka 77 sasa, mama ana miaka ya 68, na watumia kama mfano. Mimi mwenyewe niko na miaka 37. Nilisikia mamangu anasema, babako huyu nimeona tabia ingine mgeni. Nikauliza mama, sasa mama, tangu hii miaka 50 ukiwa kwa ndoa baba ndio umeona amebadilika? Lakini akanifunza kitu, akaniambia mwanamke yeyote ama mwanaume, tabia huwa inapatikana mgeni kila kuchao, na hakuna yule ambaye anaweza akapata mwanamke ama mwanaume ambaye ameshakamilika.
Naam. Ah.
Ni kama ukuja na katiba yako, mimi nikuja na yangu, kisha tutafanya amendment.
Naam.
You cannot get what is ready. Mwanamke unamtunza mwenyewe, unamweka kiwango ambacho unataka.
Naam.
Wewe mwanaume utaniweka mwanamke, mimi mwanaume nifikie kiwango unanitaka. Swala la ati huyu anavuta ama anakunywa, wacha niwaambie, we cannot negotiate over drugs. Pombe, sigara si nzuri kwa ndoa. Hakuna daktari amesema uvuta kidogo ndio uishi. Hayo ni mambo ambayo yanachangia ndoa za watu kuharibika. Nikizingatia mada nikiondoka, ati ni kweli waume wanaoa wanawake wasio chaguo la kwanza?
Lao la kwanza. Mm.
Nakwambia it's a very big question, na hakika ni kwamba kila mtu atasema sikutarajia kuoa huyu mwanamke. Hapana. First glance unajua huyu nitakaa na yeye, na wakati umeoana na yeye, huyo ndio wako wa kwanza, kwani where will be the first if the first was not there?
Naam.
Huyo ndio wa kwanza, kwani ulikuwa unataka kumuoa kane? Hiyo ilikuwa ni dhana kama unatafuta kuni kwa msitu. Huyo ndio mwanamke wako, na hakuna ati sio huyo mwenye ulikuwa unataka. Hiyo ni tamaa tu. Muwe na siku njema.
Asante sana.
Asante.
Lakini nilikuwa na swali kwa Wycliffe. Alikuwa amesema, unajua ule Reverend Mula ndiye alikuwa amezungumzia swala la wanaume kuoa wanawake
Wake wengi.
Wanawake wengi,
wengi. So nashindwa, lakini hata kwa Biblia wanaume walioa tu wanawake wengi. Sijui labda ni wakati ambapo dini ya Kikristo inapaswa kuanza kukubali swala la wake wengi, kwa sababu sasa unapata wanawaambia, wanawarestrict, wanawaambia utaoa mke mmoja.
wake wengi.
Ndio maana unapata watu wengi, sisemi Wakristo wote, lakini unapata kuwa Wakristo wengi wana michipuko kwa sababu dini imewaambia lazima akuwe tu na mke mmoja.
Michipuko. Mke mmoja peke yake,
Sasa aogopi Mungu, anaogopa binadamu.
Anaogopa binadamu.
Maanake mbele ya binadamu anatembea na mke mmoja, kwa sababu huyu ndio wangu. Lakini ukiangalia sasa kule nje, amewakodishia nyumba, amemtengenezea boma,
unaona wengi. Amemlia gari
Wakodisha nyumba.
akifa hadi
bibi yako hana.
Wanajitokeza.
mama wa ndoa anasema kwamba Mungu shuka chini unisaidie. Akifa anakuja mtu pia na mtoto anamfanana sana, analia, mume wangu umeniachia nani huyo, hata wengine kwa tumbo sijamleta duniani, angekusubiri akuone.
Masikio ni yake. Mke wake anashinda wao ametoka.
Oh. Dini ina sheria zake.
Naam.
Mimi nasema kwamba usiogope binadamu, ogopa
Naam.
Ogopa Mungu.
Mungu.
Uogope Mungu.
Ogopa Mungu. Ikiwa Mungu
Naambiwa tuko na mtazamaji kutoka Murang'a. Karibu. Lewis. Lewis, kama unatupata, maoni yako ni yapi kwenye mduara hii leo?
Okay, nashukuru pia, ningependa nichangie.
Ehe, karibu.
Ni ya kwamba wakati mwingine tunajaribu kujadilia swala la ndoa kwa mtazamo wa kibinadamu bila kuelewa chanzo chake.
Naam.
Mwenzangu mwenye ameshazungumzia swala hilo ameelezea vizuri, lakini niongezee na kusema hivi, Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na ni vizuri tungetamani kujua mawazo yake ama mtazamo wake wa ndoa.
Ukweli.
Alianzilisha hii ndoa, alikuwa anakusudiaje? Watu waishi aje? Mpangilio gani? Ni taratibu gani ambayo watu wangefuatilia ili waweze kuwa na ndoa, I mean, familia ambayo iko na fanaka.
So kwa hivyo ukiangalia kwa mfano mtu akinunua machine kama haelewi vile anavyoitumia, anaenda anachukua manual kwa mwenye aliyetengeneza hiyo machine aweze kumwelekeza vile kama kuna shida mahali fulani ni vipi anavyorekebisha hiyo shida.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo kwa sasa ukiangalia hilo swala la kwamba mambo ya kwamba mtu anaweza oa mwanamke mwenye ambaye alikuwa ni wake wa kwanza
Mm.
limeshazungumziwa kwa upana, na ni kweli kwamba tabia zinabadilika hivyo.
Mhm.
Lakini sasa hebu nikurudishe pale mwanzo ya kwamba
Naam.
Adam na Hawa walipotolewa katika ile shamba yao, walikuwa na hiyo tamani na tamaa ya kurejea katika ukamilifu ule, lakini kwa sababu ya dhambi kukawa tabia zinaanza kubadilika juu ya dhambi vile inaendelea kuwa nyingi hivyo.
Mhm. Ya Eden. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kila mtu sasa anatamani ule ukamilifu ambao wanadamu sasa wamepungukiwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Mwanamke anatamani la maybe kiwango fulani cha aone katika mwanaume, na mwanaume pia anatamani kuona utaratibu ama perfection fulani ambayo labda haiko.
Mhm. Naam.
So ni vizuri vile mmeshaelezea kwamba kuna huyu mwenye alikuwa amesema mtu anakuja na manyole yake na huyu mwingine na manyole yake, hivyo watu wanakubaliana kwamba mimi niko na mapungufu haya, wewe uko na mapungufu haya, ni vipi tunarekebisha ili tuweze kufaana.
Mhm. Naam. Mhm.
Ya, alafu swala ambalo umezungumzia kwamba katika Biblia watu walioa wanawake wengi ni kwa sababu ya dhambi, na haimaanishi kwamba Mungu alikubalia hiyo.
Mm.
Ni kwa sababu ya tamaa ya binadamu, kwa sababu mtu kama Sulemani ukiangalia, japo alioa ndio wanawake wengi, lakini baadaye ukifuatilia habari zake alikuja akarejelea mke wake yule wa kwanza, anampraise, anarejelea kwamba yule wake wa kwanza ndiye anayemdhamini zaidi.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo hakuna ruhusa, kwa sababu Mungu mwenye alianzisha hiyo ndoa hakupatiana allowance ya wanawake wengi, alimpatia mke mmoja. Kwa hivyo ni vizuri, maoni yangu kwa sasa ni kwamba watu waweze kujifundisha kuridhika na yule kabla hujaingia katika ndoa.
Mhm. Mhm.
Fanya utafiti wako uweze kusema huyu ndiye naye mtaka tuishi naye hivi na hivi na hivi, ukiwa na mtazamo huo.
Mhm.
Ukishampata ridhika naye, kwa sababu ukianza kukombea huyu na huyu mwishowe hautaridhika.
Mhm.
Ndio maana watu wanaishia kuwa na wanawake wengi. Nashukuru.
Asante, asante sana Lewis. Lewis amesema hatuna allowance ya kuoa.
Ameifunga.
Ya kuoa wanawake
Unajua
Mimi nataka nirudie hapo hapo kwa hizi swala la wanawake wengi.
wengi.
Huoni kama ndio itakuwa suluhu ya hii mambo watu kuchagua?
no, haiwezi kuwa suluhu.
Unajua hata
Eh.
Wacha
kwa dini yetu anaruhusu uwe wane, lakini je, wallet yako inawatosha hao wanne?
Mhm. Mhm.
Iko kabisa, kwa sababu wewe huwezi wa wanne, Nancy alale njaa, huyu ale, ama huyu akose kula aende kula kwa mwenzake.
Mhm. Mm.
Hiyo ni fitna ya wanawake, na unajua mkishaolewa tayari hapo tumeingiza lawama.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo ndio ukaambiwa kwa dini yetu wao wanne, lakini huo unaweza watosheleza wote.
Aha.
Kama ni Nancy ndanulia gari, wote utawanunulia gari.
Aha, wacha tumpate Godfrey. Godfrey kutoka Meru, karibu.
Nashukuru sana na habari zenu.
Nzuri sana.
twashukuru.
Ni kweli kabisa, ni kweli, lakini hapa naona ni kisungumkuti.
Mhm. Mhm.
Vipi bwana, uko na macho, uko na masikio, yaani tena unapenda kipenzi cha roho, eti tena wewe utaweza kusema ni chaguo ambalo sio la kwanza.
Mhm. Aha. Mhm.
Unajua kama kuna jambo muhimu katika hapo ni wakati unafanya chaguo la mtu ule mtakaa naye miaka na mikaka,
Mhm.
asikuletea watoto katika dunia hii.
Naam.
Tena ni mtu ambaye ni Mungu ameupa ile ubavu wako.
Mhm.
Sasa ubavu wako wewe mwenyewe ni macho gani, ni ya mwili ama ni ya roho yatamwangalia ndio uweze kufanya uamuzi na chaguo?
Mhm.
Lazima umchague, kwa sababu unajua mnatembea katika safari moja, mkimwambia mamoja, mtaaminiana.
Mhm.
Katika unasema kufa na kupona ama ni katika nini? Chanda na pete.
Mhm.
Chanda na pete. Kwa hivyo mimi maoni yangu nasema hapa inaambia ni kweli wanaume wanaoa wanawake wasio chaguo lao la kwanza.
Mhm.
Ni kisungumkuti. Kwa sababu mara nyingi vile tunataka kuona tu urembo. Unajua siku hizi kuna rangi nyingi zimekuja.
Mhm.
Rangi zimekuja sana zile ambazo zinafanya usione. Unaangalia mwili lakini uangalie ile yale matendo, uangalie ule uhalisia, uangalie maadili. Zamani hatukuwa namna hiyo. Zamani tulikuwa tunaenda wazee wenyewe wanakuangalilia, unaenda kwa mwingine anakuangalilia, anakusikiza, anaangalia tabia.
Mhm.
Ndio tabia tuchague sura. Tu mwingine akasema tabia zako sawa na sura yako mami, nimeridhika kuwa hatukuangalia, tuliangalia. Lakini naomba wadau wangu waweze kunihamasisha pia, waniambie je, ni nini na itakuwaje kama chaguo ni la kwanza nitandunda pale, itakuwaje katika safari ya ndoa na nyumba? Shukrani, nakuona ni mrembo sana, hata wewe umekaa na washikanda wangu.
Ni Mmeru huyo.
Godfrey, asante, asante sana. Asante sana Godfrey kutoka.
Geoffrey.
Amesema kama ulikuwa ushaona tabia za mtu, kwa nini tena ukuje kusema hakuwa chaguo lako lakini hufanyika, ndio?
La hapana, kwani yuko sawa? We nimekuwa tumekaa miaka 3, umenipotezea wakati miaka 3.
Yeah.
Hiyo siku yote uko ukiona mimi sifai tena, urudi unitupe ukawe mwingine. Kwa hivyo unaangalia huyu hakuwa tayari kuoa.
Yeah, na atakuangalia tu aone huyu hapana.
Hizo ni ndoa za duniani.
Aha. Ama alikuwa tu kwa sababu zingine ambazo sio
Tupite, tupite, tupite. Unajua wengine wanakuja na kuoa hata leo, hisia zake zikiisha anakuacha.
si ndio hivyo sasa?
Sasa unashangaa kwa nini alikuoa.
Mhm.
Ndio ndoa, unajua watu wanaichukulia ndoa kama kitu cha upuuzi.
Aha.
Ndoa ni maisha yako. Kwa hivyo unapotumbukia, jua hapo umetumbukia ndipo pa kumaliza hiyo msafara wako. Kama ni wa mbio, kama ni vile mbio huwa relay, mnapokezana, mnafikishana mwisho na kuvumiliana.
Naam. Mhm.
Lakini ukiona kama ni ndoa ambayo ile utatoka labda vita, uone huku nimekuja ni vita kila leo, mwanaume ana maono, nimemweka chini tueleane, mke ana maono, nimekaa chini tumeongea naye, naona ni wa kunipotezea wakati, hatutafika pale lengo langu niko.
Aha. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Huo ukimwacha hata ukimpeleka kwao, watu wa kwao watamrudi, watasema ni kweli wewe ulipelekwa pale ujenge boma, hukupelekwa pale uharibu ndio mwingine akaoe, mwingine akuache uoe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe kule ulikuwa ukilapisa, unataka uje kwako tio uendelee na huo mwenendo.
Mhm.
Ukija ukishaolewa kwa ndoa, ni umeletwa pale, wewe ni kama chombo, chuma cha kutaka utengeze ile ndoa, chuma cha kutaka ujitengeneze. Kama kwenyu kulikuwa wasichana wakiolewa na rudi, utengeze sifa ya huko kwenyu, wewe umeeleka bibi bora.
Aha.
Naye kwao ule mume amekuoa, alikuwa kule nyumbani hana mahali popote pa kujishikilia. Amekuoa ana pahali pa kujishikilia, ana ng'ombe zake, ana nini pale. Ndio naambua hiyo ndio kuoa, ndio marriage.
Wacha tumpate Cornelius. Cornelius, karibu kwenye mduara. Cornelius
Yes.
kutoka Kakamega, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Mimi nachangia hiyo mjadala.
Ehe.
Inastahili yani kama ni mwanamke unataka kuongeza uko umejipima, sio vizuri uende ulete.
Naam.
Unajua wengine wengi naona wanaleta
Mhm.
wa pili ama watatu, unapata ameletea wenzake. Sasa takana ujipange kwa sababu sio vizuri. Unapata ama wewe ni mhubiri huko na wabibi wawili watatu, hiyo sio mzuri.
Mhm.
Ama uko umeletea wenzako. Sasa unapata amekaa watoto wengi, lakini hata kumalisha imekuwa shida, wako na tabu mingi, hata kusoma wasomi. Asante, ni Cornelia Mkamba.
Mhm. Asante sana. Cornelius amesema usioe bibi wengi kama huwezi walisha, vile tu alivyosema Bi Maliwaza.
Sema mama.
Ni kweli.
Lakini kama unaweza, kama una huo uwezo.
Kama na kuwe na sababu ndio usilete chuki kwa boma, kwa sababu Nancy, mimi hatuwezi anza na wewe safari sijakosa nini, unaniambia nenda kuoa, nikalishe chini,
Ndio sasa wewe kama alikuwa ukiwa mkonde, umezaa umekuwa mnono, sasa yeye anataka mtu mkonde. Sasa
si anipeleke gym niwe mkonde. Ndoa ni kurekebisha, hauwezi kataa.
wewe labda umekataa kwenda gym.
Hiyo sio sababu.
Wanawake wanaweza kataa kwenda gym.
Hiyo sio sababu, hiyo sio sababu hata ya kufanya utupe
Hiyo sio sababu.
Mimi nishaona watu wanaoa watu kwa sababu tu ya uzito.
ndoa
Anasema tu huyo amekuwa mnono, mimi sasa nataka msichana mkonde.
ya uzito. Huyu alikuwa tafuta sababu, huyu alikuwa tafuta sababu. Kwa sababu ukikaa na mke wako umwambie mimi sipendi hii tabia, na hii tabia inaweza fanya mahusiano yetu ya ndoa yeshe. Na huyu kweli awe ni mtu mwenye nia kwa katika ndoa, atafanya kile mume wake anamwambia.
Na kama ni jambo ambalo hawezi badilisha, unajua kuna hata maumbile, kuna vile kuna mambo tu huwezi badilisha. Sana sana kama kwa mfano wale wanawake ambao wamejifungua, utapata wengi kuwa wanachukua hata miaka kadhaa kuweza kurudi katika umbo lao la kiusichana. So utafanyaje? Wewe umeambiwa lazima, na hata ukienda gym hausaidiki.
Je, mtakosaje kusaidika? Na tena ndio nikakwambia ndoa za sasa
Yaani hata kama utasaidika hautarudi ati vile ulikuwa ukiwa.
unarudi ndoa za sasa. Unajua wakati wa zamani unapozaa tu unaanza kutengeza kufunga leso tu siku zile unafunga kuzuia nyama zisipanuke tena, juu zilikuwa zishapanuka kwa sababu ya ujauzito.
Aha. Naam. Naam.
Pale pale ukizaa, ukijirekebisha wewe mwenyewe, tafuta nyanya, babu, mwambie mimi nimezaa, nimepanuka, ama shangazi, nitafanya nini? Kuna njia zile za zamani watu walikuwa wakiambiwa, unapojifungua hata uko hospitali, labda umefanyiwa operation, yes.
CS.
Unafunga tumbo pale pale mapema, kitambo utoke mtoto akinyonya, zile nyama zitabaki vile sasa umezifunga, hazitapanuka na unakuwa vile vile. Na hata ukiangalia hiyo sio sababu kubwa
Kidogo tu, kidogo tumpate kwanza tena Reverend Mulwa. Amerejea tena. Reverend Mulwa, karibu tena.
Yes. Thank you very much for having me back. I just want
Yeah.
Yes, well.
to make a clarification.
Yes.
Please, a man having several wives is not for anything to do with the first wife or a wrong of the first wife.
Aha.
It is basically because the women available for wife are more than the men available for husband.
Okay.
This thing happens naturally because the girls mature for wife earlier than when the boys mature for husband. So, in this real life, there will forever be very many women for wife and beyond the men available for husband.
Aha.
So, for that matter, whoever concocted this thing of one man, one wife, and it is not an old thing in the Bible, as some people want to claim. Please, the Christian faith was polygamous all the years up to the 18th century. Somebody needs to be very clear about that.
Thank you.
Na kitu nasema juu imeandikwa ya kwamba wanawake saba watamwendea mwanaume mmoja. Sasa kitu nasema iko
kwa Biblia.
kwa Biblia, wake ni wengi na imeshaanza kuwa wake wako wengi zaidi kuliko wanaume.
Wanaume Nancy ukataa,
Ndio kitu anajaribu kueleza.
Mimi huwa nakataa, si huwa sikubali na hizo takwimu.
Ni kweli, ni ukweli. Hata na anataka na yeye ndiye utangaza kwa habari.
Tuseme kitu ambacho hata siwezi kubali kwa sababu kitu ambacho nadhani hakiko ni wanaume ambao wako tayari kukuwa waume, lakini sio idadi, sio ati kuna, sio idadi.
Wanawake watoto ambao wanazaliwa ni wa kike. Naam. Kuoa. Idadi iko.
idadi tuko wengi.
Kila siku watoto wa kiume wanazaliwa.
Si wengi.
Ni wanaume.
Idadi.
Hata huyo ukimsikiza huyo Reverend Mulwa amesema wanaume wengi hawako tayari kuwa waume, lakini wanawake wasichana ni wengi ambao tayari wako tayari kuwa wake.
Ndio maana ulisikia nikikwambia empowerment kwa wanaume siku hizi haipo, iko kwa watoto wa kike.
Lakini sio idadi, si ati hakuna wanaume wa kuoa.
Sasa hawe
Wanaume wapo lakini hawajakuwa na yale, hawajakuwa na tabia ambazo zina
Empowerment.
Wanaogopa majukumu.
Majukumu.
exactly.
Hiyo naye nitakataa. Ile kitu iko ambaye iko kabisa. Usipomfunza mwanaume jinsi ya kukaa na mtoto wa kike, kwake ataona ni kero, hakufunzwa, hakuzoea. Na pili tena, kwa masuala ya kuoa wanawake wengi pia inatoka katika damu. Ikiwa mtu ukiona kwamba mtu babu yake alikuwa na wake 4, 5, 6, haya mahali mamake ametoka pia ni hivyo. Huyu mtu ni rahisi sana. Yeye haizi cheka na mtoto wa kike. Yeye akicheka naye anamuoa. Iko kwa damu.
Kama mimi.
Hata kama ni pastor. Hata kama ni pastor.
Kwani
So hizi vitu zingine kama hautaki,
Na pia ina apply kwa wasichana. Mimi babu yangu alikuwa na wake watano.
definitely sasa utapata kwamba mandugu zako ni rahisi sana, hiyo damu inakimbia.
watao watano
Anaweza kuoa wanawake wengi.
Na mimi nitaolewa na watu watano, naweza olewa na watu zaidi ya mmoja.
Hapana, wewe ni mtoto wa kike. Wewe sasa ni rahisi uende uolewe mke wa pili, uko na hiyo nyota, mke wa pili, wa tatu.
Nancy
It is true. Sasa it is you, wewe mwenyewe, Kiingereza ni ngumu.
Anasema niko na hiyo nyota.
Ni wewe, ni nyota hiyo.
Abdalla, Nancy yaolewa wa pili.
Ni wewe wawili ama watatu. Ni wewe sasa wakati unaomba Mungu, vitu zingine uombi ya kwamba Mungu akutolee, unaua.
Naam.
Ndio maana yake unakuja kupata kwamba watu wanasema kwamba huyu ni pastor na mbona ako na wake wawili?
Aha.
Huyu ni pastor. Ni rahisi yeye awe mke wa pili ama watatu kwa sababu iko kwa damu.
Lakini wacha nikuulize swali. Kwa nini uwe kama haina tatizo?
Naam.
Kwa sababu si ati watu wote ambao wako katika ndoa za mke mmoja ama wake wawili wana matatizo.
Ndio.
Kuna watu ambao wako tu katika ndoa za mke mmoja na wako tu sawa.
Sasa wewe ndio unasema hivyo kwa sababu hujawahi ona. Nancy, wacha nikwambie, zaidi ya mke mmoja mwanaume unaweza kosa nywele, uende Dubai upandishwe nyingine, sio kujipanga.
Huyo ni ule hajajipanga. Huyo ni ule ambaye ni Cornelius alisema mtu anazaa watoto 10 na hana pesa na anaoa wake watatu.
Nancy, unajua hii?
Mimi Nancy, katika hiyo kusema
Hapana.
Hapana.
ni maisha vile yamesonga, pesa zikawa haba na maisha yakaenda na wanawake tukawa wengi, vile Abdalla amesema ni kweli.
Naam.
Sasa tukisema labda useme hao wanawake turudi pale nyuma, tuchokore kwa babu zetu mashangazi, tujue vile walipelekana wanawake wakiwa wanne, kwa sababu sasa hii kusema kweli uwe na wanawake wanne na unajua tayari ukileta wanawake kama wale kunakuwa na competition kwa hiyo familia.
Naam. Ukweli.
Huyu akizaa watoto wawili, huyu atataka azae wanne, ule atataka
Kidogo kidogo na watoto 15.
hata zaidi ya 15. Sasa wale hata siku sasa fikira ziko tujenge, fikira ziko tuzae, tushindane.
Ni kushindana.
Kwa nini umemnunulia Nancy ile na mimi nataka?
Na
Ndio nakwambia pale tukisema kwa wakati kama huo, bibi wanne umeolea jirani, kwa sababu ataona Nancy nimekosa tayari na we Nancy unayo.
Naam. Aha.
Na Abdalla hataki kunisikiza mimi, aniletea ataniambia wewe tulia bado. Na mimi ndakuuliza swali, kwa nini uliwaoa bibi wa kwanza?
Aha.
Kwa nini uliwaoa ukijua mimi hautanitosheleza?
Hautanitosheleza.
Kwa sababu saa yote bibi wa kwanza ndio huwa anakwenda hasara. Hawa wa huku nyuma nyuma ndio beste.
Watu wa nyuma wanakula vizuri.
Na ndio mabeste. Hata utamuita mzee wako akwambie ngoja kwanza ngasikize fulani, kwa sababu ana mvuto, hata si mdogo, kuna mvuto huu mpya, nataka nimuelewe vizuri.
Bi mdogo. Naam.
Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana kuoa mabibi wane katika boma. Iko kwa dini, hata kwa dini yetu iko tena, unaruhusiwa kabisa, na unaambiwa hata ukimwambia mke wako wa kwanza ule uko naye unataka kuoa akatae, kwenda uoe, iko hiyo.
Naam. Ah.
Ehe. Kwanza katika ukifuatilia sana hicho kipengele inasema hata itakani mwambie Nancy unaenda kuoa, oa.
Na nilidhani unaomba ruhusa kwa mke wa kwanza ndio ende kwa mke wa pili.
Hiyo ni sasa vile umeishi na mume wako akakuheshimu akaona kwambie, lakini katika dini hata itakani wewe nikwambie, wewe tu utaona tu mke mwenza bibi mwingine.
Aha. Na. Oh, kwa hivyo si lazima. Ndio wanasema muoaji asemi.
Kwa Kiswahili.
Sasa unaona pale wewe tu ukiwa mjanja mke, wajua
Kwa Kiswahili wasema.
Naam.
wanaume pia wanatusikizaga, ni sisi wenyewe Hatujui kucheza na wao.
Ehe. Naam.
Waume wetu ni kaa remote, sisi tuna control.
Waambie mama, waambie
Sasa kama wewe mapema mapema ugange, ujua huu mwanaume ataka kwenda kuoa, ushaona, jipendekeze sasa mara 10, jaribu yale fikira zote, mawazo yote, mapenzi yote yale ya zamani yatoe, tafuta mapya kumtoa akili.
Nishaona tabia za anakaa kuoa tena. Lakini udhani mama mtu wa kuoa si ataoa tu hata uki
Ah, Nancy, wanawachwa
vile amesema mama zamani, hata kwa boma ukionekana wewe mke umeweza kuwa na kichwa ngumu, hata watu wanaambia mmeo usimfukuze, dawa yake ni mke mwenza,
mke mwenza, hata
muolee, mletee.
mletee mke mwingine, na ukae ukijua mke, kama kuna watu ambao waridhiki ni wanawake.
kuna leso zinasema hivyo.
Ah.
Mwanamke aridhiki, mwanamke aweza mnunulia hata gari sasa mpya atafurahia, ya mume wangu mimi ni kama nani. Kesho yake akikosa mafuta hiyo gari anakuja nakwambia mume wangu nipe pesa niweke mafuta leo, niweke mafuta mume wangu nani. Mimi pesa najua jamani, nimetengeneza nayo gari ya kwangu sina mafuta. Yule akikwama kwa barabara, yule jamaa ambaye atamwekea mafuta ataona kwamba sasa huyu ndio hero. Wewe sasa ni wewe ni wacha, atampenda sasa kukushinda wewe.
Lakini hata muoa. Kumpenda tu, lakini hata muoa.
Atampenda kama ana uwezo anaweza toka aende hata kwa huyo, kwa sababu amemwekea mafuta.
Ah, ngumu.
Mekaniki amemsukumia gari akamfanyia miujiza, gari ikaenda. Ah, basi wewe mekaniki wewe ndiye sema.
Lakini hawezi muoa. Unajua tofauti Abdalla.
Mimi nakwambia salamu alaykum, mimi nakwambia ukweli ni kitu cha ukweli, wanawake amridhiki.
Tofauti ya wanawake, tofauti ya wanawake na wanaume ni mimi kwa mfano, wewe umekataa kuniwekea gari langu mafuta, nipate mtu aniwekee gari mafuta, nitakuwa tu na urafiki, lakini si ati atanioa.
Na nini wewe? Wewe hajui maana kuolewa.
Sasa
Kuna kuhama kwa roho, roho yako ilishahama. Wewe uko hapa sanamu, kuna mimi sanamu, lakini roho yako iko kwa yule alikuwekea.
Lakini si ndio maana nasema hata kuacha atakaa na wewe,
Nakwambia dada yangu, hamridhiki. Kaeni mkijua hamridhiki, mjifunze kuridhika.
lakini ngoja nikwambie, hapana Abdalla,
hata kuacha.
Aha, hapana kitu gani?
ngoja nikwambie, siku hizi si siku zile zamani unafungia mke nyumbani asijitahidi.
Hapana kitu gani mama?
Mduara usaidia, kaa chini na mme wako, nataka gari.
Tukimalizia naambiwa tuna dakika moja.
Mume wako mwenyewe akutoe takataka mapema.
Aha.
Nikinunua hii gari usiniulize mafuta nini, budget.
Ya.
Tuwatengeza ndoa Abdalla, budget yako, kwa sababu unahitaji gari na mimi sina uwezo wa kuijaza mafuta.
Kwa hivyo wewe niambie mapema ndio ili gari, lakini sina pesa za mafuta. Yeah.
Uambiwe mapema wa kukunulia.
Ndio nisipate mtu wa kuninunulia mafuta huku.
Sasa
Hata kuuliza vizuri, unanunua gari kama una pesa ya mafuta, nani anunulie? Sasa itakuwa kero.
hata we basi utakuwa bibi mpumbavu.
Saa hizi ni Christmas, tunaingia December. Saa hii wanataka nguo mpya ya Christmas. Wewe ukimwambia kwamba jamani, uchumi ya Kenya haiwezekani saa hizi, mimi hata kukula tatizo, wewe utaona wewe vile itakuwa matatizo.
Hakuna cha kuona.
Nini?
Sasa hiyo tunaifanyawa ni bachelor, come we stay.
Mujifunze kuridhika.
Haya.
Lakini mke kamili Nancy, ukimwambia hivyo, siko tayari, sijakataa kukundia gari, tayari umemridhisha moyo wake, roho yake, kujua bwanangu hajakataa kunilia gari. Lakini gari ujue ni mtoto mwingine tunaleta ndani ya nyumba, atataka aoshwe, atataka atengezwe, atataka atengezwe.
Naam. Aha. Tumalizie, naambiwa tutoke. Naam.
Lakini sasa nikinunua gari, jaribu kabla tujanunua gari, jitume uwe angana wewe unaweza fanya kabiashara kako. Gari ikiharibika ujipelekee mwenyewe.
Ndio uniwekee mafuta, usiniambie una pesa za mafuta.
Yes, inaweza.
Na mtazamaji, tungependa sana kuendelea na mduara wa Maliwaza, lakini muda umetupa kisogo, na shukran sana kwa wale wote ambao mliweza kupiga simu kutoka maeneo tofauti humu nchini, Meru, Kakamega, tunashukuru sana. Shukran sana pia kwa wale ambao mliweza kutazama tu mduara wa Maliwaza na kipindi kizima cha Kudzacha kama inavyokujia kila siku ya Ijumaa. Nilikuwa nami Nancy Onyancha na ulikuwa naye Bi Maliwaza na Abdalla Mambo na pia Rashid Mwamkondo ambaye alizungumza nasi kwa njia ya simu. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.